Damu inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema. Damu, damu ya Kalvari hunena mema, ya msalaba wa Yesu inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema. Damu inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema. Inatusafisha, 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 inatukomboa, inatukomboa, inatukomboa.
Jesus. Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
asante kwa matendo makuu.
Asante kwa matendo makuu.
Asante kwa nguvu na wokovu.
Asante kwa nguvu na wokovu.
Wewe ni Mungu wetu.
Wewe ni Mungu wetu.
Bwana wa mabwana.
Bwana wa mabwana.
Uliyebeba msalaba.
Uliyebeba msalaba
kwa ajili ya dhambi zetu.
Kwa ajili ya dhambi zetu.
Kwa kupigwa kwako Bwana Yesu.
Kwa kupigwa kwako Bwana Yesu.
Sisi tumepona.
Sisi tumepona.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Tunatangaza siku ya leo.
Tunatangaza siku ya leo.
Siku ya tatu ya kinabii.
Ni siku ya tatu ya kinabii.
Ndani ya maombi ya siku 21.
Ndani ya maombi ya siku 21.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa ajili ya urejesho.
Kwa ajili ya urejesho Wa familia na uzao.
wa familia na uzao. Tunatangaza jioni ya leo.
Tunatangaza jioni ya leo.
Kurejesha kile kilichopotea.
Kurejesha kile kilichopotea.
Nyuma ya msalaba wa Kristo.
Nyuma ya msalaba wa Kristo.
Nyuma ya msalaba wa Yesu.
Nyuma ya msalaba wa Yesu.
Tunarejesha afya.
Tunarejesha afya.
Afya zirejeshwe.
Afya zirejeshwe.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Furaha iliyoibwa.
Furaha iliyoibwa.
Furaha iliyoporwa.
Furaha iliyoporwa.
Tunarejesha jioni ya leo.
Tunarejesha jioni ya leo.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Natangaza kurejesha.
Natangaza kurejesha
amani niliyostahili kuwa nayo.
Niliyostahili kuwa nayo.
Nairejesha sasa.
Nairejesha sasa.
Narejesha sasa.
Narejesha sasa.
Ile nguvu ya upendo iliyokwisha kuporwa.
ile Iliyokwisha kuporwa.
Natangaza leo.
Natangaza leo.
Ule ujumbe wa msalaba.
Ule ujumbe wa msalaba.
Ule ujumbe wa msalaba.
Ule ujumbe wa msalaba.
Ya kuwa imekwisha.
Ya kuwa imekwisha.
Natangaza sasa.
Natangaza sasa.
Kila visasi.
Kila Kila visasi vimekwisha dhidi ya maisha yangu, dhidi ya familia, dhidi ya kazi, dhidi ya ndoa, kwa jina la Yesu narejesha vyote, narejesha vyote nyuma ya msalaba, msalaba wa Yesu.
vimekwisha dhidi ya maisha yangu, dhidi ya familia, dhidi ya kazi, dhidi ya ndoa, kwa jina la Yesu narejesha vyote, narejesha vyote nyuma ya msalaba, msalaba wa Yesu. Narejesha sasa, naingia sasa kwenye ulimwengu wangu, natoa matamshi nyuma ya msalaba, kwa jina la Yesu.
Narejesha sasa, naingia sasa kwenye ulimwengu wangu, natoa matamshi nyuma ya msalaba, kwa jina la Yesu,
Hebu rejesha, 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 rejesha kila kilichoporwa, kila kilichoibwa, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo narejesha leo, kwa jina la Yesu narejesha Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Rete karababababas renda rabasikotopapa ro saka,
Chochote walichopora, chochote walichoiba, chochote walichonyang'anya, ninakirudisha, narejesha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo narejesha, narejesha, narejesha chochote walichoiba, narejesha jina la Yesu, narejesha
kwa jina la Yesu natangaza ushindi, natangaza ushindi, ushindi nyuma ya msalaba, kwa jina la Yesu, nyuma ya msalaba, msalaba wa Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, kwa kupigwa kwako sisi tumepona, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu yako thamani iliyomwagika nyuma ya ule msalaba.
jina la Yesu,
Natangaza ushindi, natangaza wokovu, natangaza amani kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kurejesha, endelea kurejesha.
narudisha kwa damu ya Yesu. Mlioiba haki zangu, narudisha haki zangu kwa damu ya Yesu.
Rete karabababasi
Walioiba haki zangu, narejesha, narejesha amani yangu, nairejesha utukufu wangu, ninaurejesha utukufu wangu, narejesha vipawa vyangu, ninarejesha vipawa vyangu, narudisha, narejesha, narudisha, narudisha, rudisha kila kitu, rudisha.
leo shakatapa rete karababa. Kuzimu achia, kuzimu achia, achia watoto, achia kazi, achia biashara. Kwa kupigwa kwake Bwana Yesu tumeshinda, tumepona kwa jina la Yesu.
Ewe pepo, pepo mchafu, na kuapisha kwa jina la Yesu, rudisha.
Nyuma ya msalaba wa Yesu Kristo tunarejesha ndoa zilizoharibika, tunarejesha biashara, tunarejesha, tunarejesha, tunarejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe pepo mchafu, haribika, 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 haribika. Wewe pepo mchafu, bomoka, rudisha, rudisha.
Rejesha, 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 rejesha uzao wako, rejesha uzao wako, rejesha familia, rejesha biashara, rejesha kazi.
Wewe pepo mchafu, rudisha haraka. Waganga na wachawi, rudisha fedha, rudisha fedha, rudisha fedha, rudisha uchumi, rudisha fedha, rudisha, rudisha kibali kwa jina la Yesu Kristo. Rejesha amani, rejesha pesa, rejesha uchumi, rejesha kazi, rejesha tenda, rejesha kwa jina la Yesu.
Oh, shaka. Kwa jina la Yesu tunarejesha sasa kila uzao ulioibwa, tunaurejesha leo kwa jina la Yesu.
Financial restoration, rejesha maradufu kwa jina la Yesu.
Walionaswa kwenye matope, waliokuwa magerezani, tunawarejesha Bwana Yesu, kwa kupigwa kwako, kwa kupigwa kwako, walio walevi, walio wazinzi, wasiojiweza, tunawarejesha leo kwenye madhabahu, tunawarejesha leo, leo tunarejesha, leo tunarejesha, leo tunarejesha, leo tunarejesha kwa jina la Yesu.
Kikamatwa analipa mara saba. Oh. Shatarababababa. Rejesha mli na uwezo wa kukaa nacho. Nyinyi wachawi hamna mamlaka, wachawi ni wadhaifu.
Rejesha, rejesha, rejesha.
Rejesha vitu vyangu vilivyoiba.
Yesu ameshinda, Yesu alishinda kwa ajili yako.
Hamna haki, hamna haki kwa jina la Yesu aliye hai.
Yesu ameshinda, akasema imekwisha. Rejesha sasa nyuma ule msalaba, rejesha sasa, rejesha sasa, rejesha sasa.
Rudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Endelea kurejesha, tembea, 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 tembea wewe.
Narejesha haki zangu zilizoibwa, viwango vilivyoibiwa, viwango vilivyoibiwa narudisha kwa jina la Yesu. Viwango vya kiroho, viwango vya kiuchumi, viwango vya kimaisha vilivyoibiwa, utukufu ulioibiwa, fedha zilizoibiwa, haki zilizoibiwa, uzao ulioibiwa, rejesha mara moja.
Hey, karabasakatapa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mizimu achia, mashetani achia, mapepo achia, achia nyota, achia uwezo, achia nguvu kwa jina la Yesu.
Pepo na kuapisha, majini na waapisha, wachawi na waapisha, na waapisha kwa damu, kwa damu ya Yesu. Mizimu ya ukoo ninawapisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Chuma ulete kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma.
You have no right to still hold my things. Rejesha vitu. Oh, bashakata.
Tunarejesha leo huduma iliyoibwa, huduma iliyoibwa, huduma iliyonajisiwa kwa damu ya Yesu.
Suka wewe, pasuka wewe, pasuka hiyo mikono, hiyo mikono iliyoiba vitu vyangu, pasuka wewe,
Tunarejesha leo, tunarejesha, tunarejesha Rejesha, rejesha, rejesha.
pasuka, Pasuka, pasuka kwa damu ya Yesu.
Rejesha.
Rudisha vitu vyangu, rudisha haraka, rudisha, rudisha
Rejesha. Waambie waachie. Mizimu iachie. Wachawi achia. Kuzimu achia.
kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Leo ninapasua hiyo mikono iliyoshikilia vitu vyangu, mikono ya mizimu ya ukoo, kwa jina la Yesu Kristo. Mizimu ya Mayunga ninakupasua wewe, mizimu ya Mayunga, mizimu ya Stefano ninakupasua. Rudisha vitu vyangu, ninakupasua.
Hey!
Rudisha vitu vyangu, rudisha haki zangu, ninakupasua wewe, rudisha haki zangu.
Hey! Waambie waachie. Waambie waachie. Waambie achia.
Pasuka kwa damu ya Yesu, suka sasa, pasuka, pasuka.
Kasirika sasa katika Kristo. Yesu amemaliza.
Madhabahu ya Mayunga, madhabahu ya Stefano, achia, pasuka, achia, pasuka, achia, pasuka, rudisha, pasuka, achia, pasuka, achia, pasuka, achia, pasuka, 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 achia, pasuka, achia madhabahu ya ukoo, pasuka, achia leo.
Yesu alimaliza pale Kalvari kwa ajili yako. Amekupa ujumbe, ujumbe wa ushindi, ujumbe wa ubora kwa jina la Yesu. Oh.
Ewe joka la ukoo, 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 madragoni ya ukoo ninawachinja chinja, madragoni ya ukoo nawachinja, madragoni ya ukoo nawachinja chinja, chinjwa, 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 chinjwa,
Haribu, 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 haribu kila kazi ya kuzimu, kila kazi ya mashetani kwa jina la Yesu. Waambie mizimu iachie, waambie mashetani achie. Yesu ameshinda kwenye ule msalaba.
achia, achia,
Alisema imekwisha, alisema imekwisha, sema imekwisha.
achia,
Na afya yako hautaingia magonjwa, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kansa.
imekwisha kwa jina la Yesu. Leo ni mwisho, leo ni mwisho, mwisho wa mateso, mwisho wa udhaifu, mwisho wa mateso, mwisho wa kulia, mwisho wa maisha magumu, mwisho, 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 mwisho.
Ewe kansa, haribika sasa. Yesu amemaliza mahali pale Kalvari kwa jina la Yesu. Roho ya umaskini, roho ya magonjwa, roho ya kurithi kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kurithi kwa damu ya mwana-kondoo yameharibika, yameharibika, yameharibika kwenye ule msalaba.
You have come to an end.
Yesu Kristo, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kansa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Fire! Fire!
Endelea, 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 endelea.
Kwa jina la Yesu leo haraka, achia wewe majoka ya ukoo, kufa, achia, achia kwa jina la Yesu Kristo.
Uko msalaba wa Yesu, uko msalaba wa Yesu, uko msalaba wa Yesu. Kila misalaba ya magonjwa iharibiwe na kuvunjwa. Misalaba ya aibu, misalaba ya uchawi, misalaba ya uzinzi, misalaba ya uasherati iharibiwe, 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 iharibiwe kwa jina la Yesu.
Shakashakatarabababa, fire! Haribiwa, haribiwa, haribika leo ewe misalaba, ninakuchinja na kuchinja, haribika sasa, haribika sasa, teketea sasa, na kupasua pasua, na kupasua pasua, pasuka wewe, pasuka msalaba, pasuka wewe msalaba wa giza, msalaba wa mnyang'anyi, msalaba wa Baraba, pasuka, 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 vipande vipande, tawanyika, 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 msalaba wa maskini, tawanyika, pasuka,
Wow. Reteka kwa jina jina navunja na kubomoa kwa jina la Yesu. Kila misalaba ya kuzimu, misalaba ya kishirikina, misalaba ya uvivu, misalaba ya ombaomba, misalaba, misalaba, misalaba ya kurithi, misalaba ya ukoo, navunja, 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 navunja. Uko msalaba wa Yesu, uko msalaba wa Yesu umebeba ujumbe, ujumbe wa afya, ujumbe wa maisha, ujumbe wa baraka, ujumbe wa rehema.
umeharibiwa. Yes,
Msalabani kwa Yesu, msalabani, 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 msalaba wa Yesu. Oh, ya. Ita kibali nyuma ya ule msalaba, nyuma ya ule msalaba.
kwa jina la Yesu aliye hai, ita msalaba, msalaba wa Yesu, msalaba wa ushindi.
Musa aliwaambia waangalie ule nyoka wa shaba, walipotazama hakuna sumu, hakuna aibu iliyoweza kuwapata.
Ninapokea msalaba, ninapokea msalaba, ninapokea msalaba mpya, msalaba wa Yesu wa Nazareti, msalaba wa baraka, msalaba uliomaliza yote, msalaba wa mwanaume, msalaba wa shujaa, msalaba wa mfalme, msalaba wa amani, msalaba wa Bwana ninaubeba, msalaba utakaoua wachawi na waganga, msalaba ulioshinda mapepo na majini.
Uko msalaba wa Yesu. Yesu alisema imekwisha, imekwisha, imekwisha kwa jina la Yesu. Oh. Endelea. Iko neema kwenye msalaba wa Yesu, kipo kibali kwenye msalaba wa Yesu. Kwa jina la Yesu. Yesu alisema ukitaka kumfuata jikane wewe mwenyewe na kisha beba msalaba wako. Leo ninatangaza katika jina la Yesu, uko msalaba wowote ambao umekutesa, msalaba wa magonjwa, nasimama kama nabii wa Bwana kwenye madhabahu ya saa ya urejesho, na haribu magonjwa, na haribu aibu kwa jina la Yesu.
Oh yes,
Ewe msimamizi unayesimama dhidi ya msalaba, msalaba wa aibu, msalaba wa visasi, msalaba wa magonjwa, msalaba wa kuferi, kwa jina la Yesu natangaza leo, uko msalaba mahali pale Kalvari, Yesu akasema imekwisha.
Oh yes. Bwana.
Nami natabiri sasa, imekwisha.
Amen.
Aibu imekwisha, mateso yamekwisha, uchawi umekwisha kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Hautatajwa uchawi kwenye familia yangu, kwenye familia yangu, kwenye uzao wangu, kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Natamka sasa kwa jina la Yesu, hamna unajisi kwenye madhabahu, roho za kichawi, roho ya Yezebeli, roho ya Yezebeli naharibu sasa, nyuma ya msalaba, nyuma ya msalaba leo naharibu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Piga makofi, tabiri, tabiri kwa habari ya msalaba wa Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, ninatabiri leo, ninatabiri leo, natabiri juu ya maisha yangu, hakuna msalaba wa mabaya, msalaba wa Yesu umeua wachawi.
Nasema piga makofi, tabiri, tabiri, prophesy, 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 prophesy.
Natabiri leo juu ya maisha yangu, kupitia msalaba maisha yangu yanakwenda kiwango kingine, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna kilio, hakuna mateso, hakuna ugonjwa. It is over. It is over and done in the name of Jesus. No more backsliding in the name of Jesus. No more setback in the name of Jesus. No more suffering. No more affliction.
Piga makofi, tabiri, tabiri nyuma ya msalaba wa Yesu. Yesu amesema imekwisha.
No more Werabaseka zeboseka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Nawe tabiri sasa, mahali palipokuwa gumu, mahali pasipowezekana, sema inawezekana. Nyuma ya msalaba wa Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Rete karababababa rienderebosianda rinamorio pesakatapapapa endarababababa oyoyoyoyosika renderebosakatapapa.
imekuwa kwa jina la Yesu. Kupitia msalaba wa Yesu magumu yanawezekana. Umaskini bye bye, mateso bye bye, bye bye, bye bye.
Kwa jina la Yesu, nyuma ya msalaba wa Yesu tunashinda vita vyetu. Nyuma ya msalaba wa Yesu tunashinda vita vya familia, vita vya ukoo, vita vya mahali pa kazi, vita vya biashara. Yesu alisema imekwisha. Nami natabiri leo, natabiri leo siku ya tatu kwa jina la Yesu.
Imekwisha,
I command today, I decree and declare in the name of Jesus.
imekwisha. Natangaza na kutabiri kwa jina la Yesu.
Rendarabasakatapa orabahoregasi rendarabasakatapapapapa.
Koribasaka, tayari, tayari,
Yeah. I see healing now.
magonjwa hakuna, umaskini hakuna.
I see healing now.
Naona uponyaji sasa,
I see salvation in the name of Jesus. In the name of Jesus.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
There is a salvation.
Kuna wokovu, kuna uponyaji kwa jina la Yesu.
There is a healing now. In the name of Jesus. I command today.
Ninaamuru sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. I receive, I receive, I receive.
I command the grace of Christ upon to everybody.
Ni uwepo wa Mungu juu ya maisha ya mtu mmoja kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive the power of Christ.
Pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu, pokea sasa.
Receive the power of Christ. Receive now.
Ariboseka ya mahazekatos. I receive, I receive.
Wow, shikata.
Oboshakata epashatarabasetuta.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Put hand to Jesus.
Makofi kwa Yesu,
Put your hand to Jesus.
makofi kwa Yesu.
Kila aliyokaribia kwenye madhabahu hii, moyo wa kuchangamka uwe ndani yako.
Oh yes. Amina.
Yesu amekushindia kwenye ule msalaba.
Amen.
Usikae kama umekamatwa.
Amen.
Eba rukaruka hapa kwa jina la Yesu.
I am conqueror.
Ruka ruka. Mwambie Yesu asante.
Asante Yesu.
Yesu asante kunifia pale Kalvari.
Asante Yesu kunifia Kalvari.
Asante Bwana Yesu. Eba paza sauti yako, sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Yeye alikubali kubeba msalaba dhidi ya msalaba wa ukoo wako, dhidi ya misalaba ya familia, dhidi ya familia, misalaba ya ndoa, misalaba ya ugumu.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Amen.
Yesu akabeba msalaba.
More than a conquerors. Shetaya baba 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 baba. Asante Yesu, asante Yesu. Thank you, Jesus. We are no more oppressed in the name of Jesus.
Thank you, Jesus.
Asha karabababa.
Asante kwa ule msalaba wako.
Asante Yesu.
Yesu asante, fedheha haitatajwa.
Oh, Jesus.
Yesu asante, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, Yesu asante,
Jesus Christ. Baba asante.
Hallelujah.
Yehova asante, asante Yesu,
Asante Yesu. Wewe ni Mwokozi.
Hallelujah.
asante, asante Yehova.
Wewe ni Bwana.
Aibu haitatajwa, aibu haitatajwa, fedheha haitatajwa, uchumba utatajwa, hasara haitasikika.
Umerejesha amani Bwana. Sitakuwa masikini mimi. Sitakuwa mtu wa chini mimi. Nitakuwa juu tu.
Asante Bwana Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Baba, asante Baba, asante.
Jina langu litasikika kwa jina la Yesu Kristo. Sitakuwa mtumwa. Natoka kwenye nyumba ya utumwa.
Aibu haitatajwa, fedheha haitatajwa katika jina la Yesu, fedheha haitatajwa katika jina la Yesu.
Nimetoka kwenye nyumba ya utumwa. Asante Yesu. Asante Yesu.
In Jesus name.
Asante Bwana, katika jina la Yesu.
Hebu shika moyo wako. Nisaidie kusema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
asante kwa sadaka yako,
asante kwa sadaka yako, sadaka takatifu,
sadaka takatifu, kwa kunifia pale msalabani.
kwa kunifia pale msalabani.
Wewe ndio uliyevunja misalaba ya ukoo,
Wewe ndiye ulivunja misalaba ya
misalaba ya familia yangu.
misalaba ya familia yangu.
Ninatangaza jioni leo,
Ninatangaza jioni ya leo,
tunapoingia kwenye episode ya tatu
tunapoingia kwenye episodi ya tatu
ndani ya maombi ya siku 21,
ndani ya maombi ya siku 21,
ninatangaza wepesi kwenye fahamu,
ninatangaza wepesi kwenye fahamu,
wepesi kwenye fahamu zangu,
wepesi kwenye fahamu zangu,
moyo wangu ukaachiliwe,
moyo wangu ukaachiliwe,
neema na kibali kawe juu yangu,
neema na kibali kawe juu yangu,
nikahuishwe katika ulimwengu wa nafsi,
nikahuishwe katika ulimwengu wa nafsi, kwenye ulimwengu wa hisia, kwenye ulimwengu wa utashi, kwenye ulimwengu wa nia.
kwenye ulimwengu wa hisia, kwenye ulimwengu wa utashi, kwenye ulimwengu wa nia. Natangaza kushinda nyuma ya msalaba wako katika jina la Yesu.
Natangaza kushinda nyuma ya msalaba wako katika jina la Yesu.
Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Kaa kwenye kiti chako kizuri ambacho Mungu amekupatia. Haleluya. Sauti nafikiri inasikika vizuri. Tumepewa hiyo neema ya mvua, tunahitaji kutangaza nguvu ya msalaba wa Yesu Kristo. Haleluya. Leo tunaingia episode ya tatu. Kama sijakosea, ningetamani kuona mtu ambaye ananielewa angesema amina ya nguvu. Narudia, angesema amina ya nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa nzuri. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hebu twende haraka haraka kwa sababu tumekwenda kuangalia kwanza, tuliangalia eneo la kwanza na la muhimu sana. Tulijadili kwa ujumla wake, tukasema tuliangalia ile nguvu ya msalaba, kwa maana the power of cross, nguvu iliyokuwa nyuma ya msalaba. Ni vizuri ukatega masikio kwa sababu hii mvua uhitaji sana. Kama uko mbali ni vizuri ukasogea ili ukanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tuliposema kwa habari ya nguvu ya msalaba, nilifundisha kwa ujumla wake kwamba kila msalaba unaouona kwenye maisha yako unaleta maana fulani. Mbali ya kuwa ni symbol au ishara, lakini msalaba wenyewe kipekee unabeba maana. Na moja ya pointi ambayo nilieleza nikasema, tunapoelezea habari ya msalaba kwa nyakati za leo, kwa maana ya Mkristo uliompokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, moja kwa moja unapoambiwa habari ya msalaba unakimbilia kwamba msalaba ndio ushindi wa maisha yako. Pasipokuwa msalaba hakuna ushindi wa aina yoyote. Lakini mimi nikasema kabla ya Yesu Kristo kupandishwa katika ule msalaba, misalaba ilikuwepo, na misalaba ilikuwa ikitumika kama sehemu ya kuwaambika au kuwatundika watu waliofanya makosa ya jinai. Kwa hiyo ukifanya kosa la mauaji, Kosa la wizi, kosa la ubakaji, kosa lolote lile, umekamatwa, unazini, umepitilisha viwango vyovyote vile ambavyo vinavyoleta au kutoa tafsiri ya ujinai, ulikuwa ukikamatwa, msalaba ulikuwa ni hukumu au hatua ya mwisho kabisa baada ya kupigwa na kusulubishwa sana mitaani. Kwa hiyo kimsingi Yesu alikuta misalaba. Yesu hakuanzisha misalaba. Yesu aliikuta. Na nikasema sasa, kwa maana tu ya haraka haraka, msalaba ukiutazama, kwa maana kabla ya Yesu kutundikwa pale msalabani, msalaba ulikuwa ukitafsiriwa kama laana. Na hata hivi leo msalaba unabaki kuwa ni laana kwa maana ya wale wasiomjua Kristo. Na kwa kuwa hawamjui Kristo, maisha yao yote yanapita nyuma ya alama ya msalaba. Na nikasema kwa maana hiyo sasa, kila mmoja anao msalaba wake. Na tukaorodhesha baadhi ya misalaba. Tukasema kuna misalaba ya familia, kuna msalaba wa mtu mmoja mmoja. Na tukaangalia mfano Yesu aliosema kwenye Mathayo sura 16 na ule mstari wa 24. Tulianza kuangalia mstari wa 20 mpaka 24. Na Yesu akasema, akawaambia wanafunzi wake, mtu yoyote akitaka kunifuata mimi, namba moja, na ajikane nafsi yake. Anasema wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Yesu Kristo anafahamu na anajua historia ya misalaba. Na akasema sasa kwamba kumbe kila mmoja anao msalaba wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haijalishi kwamba umeokoka, umempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini kuna eneo la kulishughulikia msalaba. Kwenye Mathayo sura 16 hiyo hiyo, kuanzia mstari wa 16 mpaka 19, tukaona Yesu huyo anamwambia Petro. Hebu angalia, kabla ya mstari wa 24, Yesu anamwambia Petro, juu yako mimi nitalijenga kanisa na malango ya kuzimu hayatakushinda. Nisaidie kusema amina. Kwa hiyo unaweza kuona pamoja na Yesu kumwambia Petro au kuwaambia wanafunzi wake ya kwamba ili uweze kushinda, namba moja, unahitaji kuubeba msalaba. Unahitaji kujua msalaba. Kwa muktadha huo nikasema, kabla hujafurahia wokovu wa Yesu, kabla hujasema nimeokoka, kabla hujasema niko ndani ya Yesu, nikasema ni muhimu kujichunguza maishani mwako, ukaangalie kwenye kiini cha moyo au nafsi, ambapo ndipo kiwanda cha uhai wa kila mtu anaishi katika hii dunia. Kwa sababu Mungu anawekeza vitu vyote vya thamani kwenye moyo wake. Ndipo anaposema kwamba ulinde sana moyo wako kuliko vitu vyote unavyoweza kuvilinda, maana huko ndiko zitokapo chemichemi za uzima. Kwa hiyo uovu au ubaya, mema na mazuri yanaweza kuhifadhiwa kwenye moyo au kwenye nafsi. Na nilipoeleza kwa habari ya moyo au nafsi, nikasema ni injini ya mtu. Mungu anapokuangalia kwenye serikali yake ya mbinguni, anapokutazama hivi, aangalii kichwa chako, aangalii mwili wako, anaangalia moyo wako ukoje. Na anapoangalia kwenye moyo wako anaangalia nini? Jambo la kwanza nikasema anatazama ulimwengu wa hisia ulizokuwa nazo. Jambo la pili anaangalia utashi kwa maana ya dignity. Jambo la tatu anaangalia nia uliyokuwa nayo. Na tukasema kwamba wapi tulipoteza? Tukasema tulipoteza mahali pale mababa zetu walipotenda dhambi. Adamu na Hawa walipofanya dhambi, walipofika mahali walipokosa kusimama na kuitunza agano la Mungu. Biblia inasema mambo haya matatu ya msingi, kwa maana ya hisia, utashi na nia, Zikaibwa na yule joka ambaye ndio Lucifer. Huyo ndio akaja kupingwa kwenye Ufunuo sura 12 na ule mstari wa 7 mpaka 11, akatupwa duniani. Na alipotupwa duniani akaendelea kudanganya na kulaghai maisha ya maelfu na maelfu. Kwa hiyo sasa hisia mbovu zote, ubaya wa mtu wowote unaupata kwenye moyo au kwenye nafsi. Lakini kuasiri moyoni Mungu hakuwekeza mabaya. Kwa asili moyoni mwako Mungu aliwekeza kitu kinachoitwa uhai au life. Na tukasema utambulisho namba moja wa mwanadamu yoyote katika dunia sio nyumba aliyojenga, sio mke au mume aliyooa au kuolewa naye, wala sio elimu aliyopata, degree, masters, bachelor na PhD. Bali tukasema number one curriculum vitae ya mwanadamu ni uhai aliyokuwa nao, ambayo ndio nafsi. Kwa hiyo kwenye eneo hili sasa Mungu anatusisitiza sasa kwenye kila eneo, anakuambia sasa, linda, tunza sana nafsi yako kuliko vitu vyote unavyovitunza. Na akatupa nafasi ya kuwa makini na vitu vinavyoashiria kuharibu moyo au kuharibu nafsi. Akaeleza kwa upana mkubwa sana. Lakini eneo kubwa la msingi, kwa nini uzinzi unaongelewa sana, ni kwa sababu unagusa maeneo hayo yote ambayo nimeyataja ndani ya moyo wa mtu au nafsi ya mtu. Ukasema mtu hawezi akaingia kwenye uzinzi pasipo kuathirika kwenye ulimwengu kwanza wa hisia. Mtu yeyote hawezi kuingia kwenye ulimwengu wa uzinzi pasipo kuathirika kwenye ulimwengu wa utashi wake, kwa maana ya ile dignity. Lakini pia hawezi akaathirika kwenye ulimwengu wa uzinzi kama asipofika kiwango cha kuwa na nia. Nia ndio inamuongoza aende ajifiche na afanye namna gani. Kwa hiyo sasa nini kinaendelea? Anasema mtu yeyote anayefanya uzinzi anafanya juu ya mwili wake mwenyewe, maana afanya tendo la kuliangamiza nafsi yake, anafanya tendo ya kuangamiza moyo wake. Sasa tunarudi katika ulimwengu au muktadha wa misalaba au msalaba. Tukaona kitabu cha Mwanzo sasa sura ya 3 mstari ule wa 15 na 17, Mungu akaweka uadui. Na pale pale nikasema neno uadui tafsiri yake ni misalaba. Kwa hiyo Mungu akaweka uadui kati ya mwanadamu na nyoka au adui. Kwa hiyo pale misalaba ikaanza kuongezeka, misalaba ya hasira, misalaba ya chuki, misalaba ya mawazo mabaya, misalaba ya kusudia vitu vibaya vikaanza kujengeka ndani ya nafsi ya mtu. Na tunaposema nafsi tukasema tunaelezea habari ya ufahamu wa mtu, habari ya uelewa. Ndipo Paulo alipokwenda sasa, alipoongoka Paulo akaenda kwenye miji ya Warumi, akawakuta Warumi wanaishi sana kutegemea miili yao, kuishi kwa nasa, kuishi kwa kujiinua wao. Akawaambia kwamba ifanyeni kwanza upya nia zenu, be thy transformed. Akasema kwenye Warumi sura 12 na ule mstari wa pili, ukienda mstari wa kwanza anaonya kwa habari ya mwili. Na ndipo sasa kuanzia pale dunia ikawa imeharibika, dunia ikawa ni mbovu. Watu walikuwa wakiishi wakitumainia au wanaongozwa na tabia binafsi, tabia za ukoo, tabia za familia, maisha mabaya au makosa ya wazazi au makosa ya wale watangulia. Kwa hiyo Mungu anaendelea kushughulika na anaendelea kuangalia eneo la mtu ambalo linapokuwa active, linapokuwa na uelewa, Mungu anaanza kushughulika. Lakini eneo ambalo limelala ikawa ni shida. Tukaona Mwanzo sura ya 4, Kaini na Habili. Kaini anamwinukia ndugu yake Habili kwa kuwa tu amefanya vizuri kwa Mungu. Nami nikauliza, je, leo unapomwona mtu mwenzako amefanikiwa, amebarikiwa, moyoni mwako unawaza nini? Kuna watu wakaniambia, baba, moyoni mwangu nawaza kwamba kama yeye amefanikiwa, kwa nini mimi? Ana mikono mingapi? Ana miguu mingapi? Kama amesoma na mimi nimesoma, kwa nini asifanikiwe? Nikaendelea kujifunza sasa kule mbele, kumbe hiyo ndio aina ya misalaba. Kwa misalaba ndio inatesa watu. Na Biblia inasema sasa Mungu anaendelea kusisitiza, akaangalia kwenye akasema kwenye kitabu cha Kutoka, wakati Mungu aliposema na Ibrahim marafiki yake Mzuri baada ya kumtoka wazazi wake, akamwambia hakika Ibrahim, uzao wako utakuwa utumwani, nao watakaa kule kwa muda wa miaka 400, watateswa sana. Tafsiri yake ni nini? Ili uweze kurudisha ule uhai na nguvu ya asili ambaye mimi Mungu niliiwekeza kwa Adamu na Hawa, unahitaji namba moja, kushinda misalaba ambao kwao au kupitia hao wazazi wao waliweza kuruhusu na kuweza kuathiriwa kwenye mioyo yao au kwenye nafsi zao. Kwa hiyo tukaona sasa watu wanaingia kwenye utumwa na wanatumikia misalaba. Tukasema misalaba ni mila, misalaba ni tamaduni fulani, misalaba ni aina fulani ya maisha ambayo mtu unaweka, mtu anashindwa kumwangalia Mungu, anaangalia taratibu, anaangalia tabia, anadumu kwenye mila za ukoo, mila za familia na kadhalika. Tukaishia pale, lakini mwisho wa siku tukaenda kwenye eneo la muhimu kubeba tafsiri ya msalaba mkuu ambao ni msalaba wa Yesu. Biblia inasema kwamba na Yesu Kristo ikabidi asubiri kifo cha msalaba. Mshangilie Bwana Yesu. Kwa sababu aliona kwamba hawa wanadamu ambao Mungu amenituma, ambao mimi nimefanyika kuvaa mwili, mabaya yao yote yameunganishwa kwenye misalaba. Kwa Yesu hakukubali kufa kifo cha kuzama kwenye maji. Yesu hakukubali kufa kifo cha njaa. Wala Yesu hakukubali kufa kifo cha kujinyonga. Yesu akaufuata msalaba. Yesu, jana nikasema Yesu anaangalia msalaba uliokuwa nao. Yesu anapeleleza msalaba kwa sababu yeye aliubeba msalaba alafu akaacha ujumbe. Ndio leo tunakwenda kuangalia the message of the cross of Calvary.
Ujumbe wa msalaba wa Kalvari.
Kuna ujumbe ambao uliachiliwa kwenye ule msalaba wa Calvary. Siongelee msalaba wa ndoa uliokuwa nayo. Siongelee msalaba wa ugumu wa uchumi uliokuwa nao. Kumbuka huu ni msalaba. Siongelee msalaba wa hasira uliokuwa nayo. Tuliona Paulo anajieleza kwa habari ya msalaba wake. Na jana nikasema ni vizuri kwa utafuta aina ya msalaba ambao unakutesa, alafu usiuache. Nikasema ufunue. Unapoufunua msalaba, msalaba ambao unakutumikisha una macho, una kinywa. Paulo akasema kwenye Warumi sura ya 7 mstari ule wa 14 mpaka ule mstari wa 19. Hakumlaumu mtu mwingine Paulo. Paulo akaingia akatafakari, akasema mimi nimeitwa kama mtume, lakini akasema ndani yangu hamna ukweli, ndani yangu kuna hasira, ndani yangu kuna uchungu. Anasema napambana kufanya kila jambo ninaloweza, lakini siwezi. Yale ambayo mimi nataka niyafanye siyafanyi, si ndivyo? Yale ambayo nahitaji kuyafanya siyafanyi. Nikatoa mfano wa mwanangu TM jana, wakati na mwadhibu akasema kweli nilisikia wakati analia, anasema baba, haya mimi nayafanya siyapendi, lakini najishtukia nayafanya. Kwa akagusa moyo wangu pia kwamba kumbe kila mmoja baada ya kuokoka anapambana kuwa mtakatifu, si ndio hivyo? Lakini kima cha utakatifu unakosa kuufikia kwa sababu ya ule msalaba wa ulevi.
Amina.
Msalaba wa uzinzi, msalaba wa kiburi, msalaba wa mila. Ndiposa Paulo akasema sijui nifanyalo. Usisome neno katika hali ya kawaida. Mimi ni mtume, apostle, unahubiri injili.
Amina.
Mchungaji unahubiri injili. Mwinjilisti anakemea dhambi, lakini ana msalaba wake. Paulo anasema yeye alikuwa na mwiba ukimtesa, ambao ndio msalaba. Lakini mwisho wa siku anaambiwa unapokuwa dhaifu, anasema akapata revelation, Akapata ufunuo.
Ufunuo.
Kumbe ninapokuwa dhaifu ndipo ninapokuwa na nguvu.
Na mimi nikaubeba ule ufunuo wa Paulo. Iko hivi, ili uweze kuenenda vizuri na ujumbe wa msalaba.
Amen.
Nikasema namba 1, jua udhaifu wako.
Amen.
Utakapojua udhaifu wako, swala si kuupinga ule udhaifu. Amen. Bali ruhusu udhaifu wako uoneshe nguvu yake uko wapi. Kwa sababu kiwango cha kuharibu udhaifu ni kujua aina ya nguvu ambayo inakutesa.
Amina.
Kwa maneno mengine, tafuta chanzo cha hiyo weakness.
Amina.
Tunapokuwa dhaifu ndipo tunapotafuta uso wa Bwana. Tunapokuwa imara hatumhitaji Mungu.
Amen.
Kwenye ujumbe wa msalaba, Yesu hakuja kwa watu waliokuwa watakatifu.
Imara. Yes.
Yesu akaja kwa watu walio wenye dhambi. Maana wenye dhambi ndio wanahitaji msaada wake. Kwa ili uweze kushinda, namba 1, usijiinue. Hata kama unaona umeshinda, hata kama umefanikiwa kwa viwango vikubwa. Ndipo Roho Mtakatifu akaniambia, haujawekwa duniani ili utumie fedha ambazo unapewa na Mungu au ujenge majumba na ununue magari sana. Umeachwa uko hai leo ili uinue au uweke alama kwenye kusudi la Mungu ambalo liko ndani yako.
Amina.
Kwa hiyo hatuishi duniani, na hata vile tutakapokwenda kule mbinguni, Mungu hatakuuliza ulijenga nyumba ngapi. Mungu hatakuuliza kwamba ulioa wake wangapi. Mungu atakuuliza kusudi langu ndani yako ni kwa kiwango gani umelilinda.
Oh yes.
Maana yake ulitunza kusudi langu kwa kiwango gani? Na ndio kusudi linakwenda kuonekana kwenye ujumbe wa msalaba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Paulo akasema sasa, yale ambayo mimi nataka kuyafanya siyafanye. Akaenda mstari wa 18 na 19 mwanangu. Akaenda mstari wa 18 na ule mstari wa 19. Akasema basi sio mimi sasa nifanyayo hayo, bali ile dhambi ikaayo ndani yangu. Na tukasema kuokoka, kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni hatua namba 1. Hii inaweza kukusababishia wewe kwenda mbinguni, lakini kuokoka hakuwezi kukusababisha wewe kushinda au kuharibu au kuteketeza msalaba wa dhambi unayekutesa. Tukasema kuokoka ni kushinda dhambi za kutenda. Dhambi nikazitaja, kwa mfano kuvuta sigara, ulevi. Unaweza kuacha mara baada ya kuokoka. Lakini tukasema swala la uzinzi, semeni uzinzi.
Uzinzi.
Hasira, semeni hasira.
Hasira.
Sema chuki.
Chuki.
Kujiona.
Kujiona.
Kujiinua.
Kujiinua.
Hivi vitu sio vya nje, hivi vitu ni vya ndani.
Amen.
Tukasema ili uweze kushinda unahitaji tohara. Mshangilie Bwana Yesu.
Amen.
Na tohara hiyo haifiki tu kwa ajali. Tohara inafanyika mara baada ya kuguswa na neno la Mungu. Tukasema ukombozi haumpati mtu kwa maombozi.
Amen.
Ukombozi haumpati mtu kwa kumwagiwa mafuta ya upako.
Oh yes.
Ukombozi haumpati mtu kwa chumvi ya upako au kwa mavazi ya kinabii, bali ukombozi unampata mtu kwa kulijua neno la Kristo.
Amen.
Maana neno ndilo linatengeneza nafsi. Biblia inasema neno la Mungu lenyewe linaponda ponda, linasaga saga.
Amina.
Kwa hiyo usikimbilie kwanza mafuta ya upako, usikimbilie maji ya upako, kimbilia neno la Mungu ambalo ndilo Yesu aliacha kama ujumbe wa mwisho pale kwenye msalaba. Makofi matatu kwa ajili ya Yesu. Kama nafundisha vizuri nipigie makofi matatu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu anakwenda kumtoa mahali pa chini nyuma ya ujumbe wa msalaba wa Yesu. Yesu akatuachia ujumbe. Alijua kwamba tunaye dhiki, lakini kumbuka alisema duniani mnayo dhiki, na pointi ya mwisho akasema jipeni moyo kwa kuwa mimi nimeushinda ulimwengu.
Moyo.
Sasa Yohana 17:17, huwezi kuuvunja msalaba Wa mila, wa tamaduni, kiburi, kutokuelewa, ni lazima ujiunganishe na madhabahu ambaye inayoamini ushindi wa neno la Mungu.
Amina.
Sio madhabahu inayotangulia kutabiri vitu, bali ni madhabahu inayoamini neno la Mungu, ambalo neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni afya, neno la Mungu ni ukombozi, neno la Mungu ni utendaji, neno la Mungu ni mavazi, neno la Mungu ni maji yaliyo hai. Haleluya, haleluya kanisa.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Eh.
Sasa lazima ujumbe wa haraka haraka, nitakwenda kutoa mambo matatu kule baadaye, lakini mmoja ujumbe ambao Yesu Kristo yeye aliuacha kwa haraka haraka ni ujumbe unaobeba wokovu. Kwa hiyo kwenye msalaba wa Kristo ujumbe unaubeba wokovu. Wokovu kwenye nini? Wokovu kwenye fikra, wokovu kwenye ufahamu. Twende pale kwa Kolosai sura ya 2 na ule mstari wa 14 15. Ujumbe namba 1. Ziko jumbe nyingi sana. Takuwa na spidi, inawezekana kwenye kuandika unaona kama unarudia rudia, lakini tafsiri haiko hivyo. Shangilia Bwana Yesu. Ujumbe wa kwanza ni wokovu, kwa sababu Biblia inasema usi display hapo hilo andiko nalitaja. Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu, maana kwenye Yohana 3:16 Mungu aliupenda ulimwengu. Tukasema Mungu hakuipenda dunia, Mungu aliupenda ulimwengu. Tukasema kwenye ulimwengu ndio kwenye nafsi, ndipo kwenye moyo. Unapoelezea moyo unaelezea utashi, unaelezea nia, unaelezea nini? Hisia. Kwa hiyo Mungu alipenda kurejesha kila utashi ambao shetani aliuiba mahali pale bustanini.
Amina. Amen.
Kila hisia ambazo Mungu aliweka ndani ya mtu wake zirejeshwe tena, na kila nia iliyo bora ambaye Mungu aliwekeza kwa mtu wake irejeshwe. Kumbuka kwenye mafundisho yangu ya kwanza nikasema dunia nzima unayoiona leo tuliumbwa siku moja.
Amen.
Tuliumbwa kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Na baadaye Mungu akashughulika na majira na muda na fursa, nafasi. Kwa hiyo Mungu akajua yupi atangulie. Kwa hiyo unatangulia wewe unakuwa baba, unatangulia wewe unakuwa mama. Lakini kimsingi mtoto unayemzaa mliumbwa siku moja. Mshangilie Bwana Yesu. Leo mimi nawapeni siri hiyo. Kwa hiyo mtoto ulionaye kimsingi ni jamaa yako, mliumbwa siku moja, lakini Mungu akamfanya yeye awe mtoto na wewe uwe mzazi. Kwa eneo la kwanza Yesu alileta wokovu.
Amen.
Paulo anasema kwenye Wakolosai, anasema nasema neno hili mtu asije akawadanganya kwa maneno ya kuwashawishi. Nimesema Kolosai sura ngapi kanisa? Sura ya 2 mstari wa 14, si wa 4. Mstari wa 14 na mstari wa 15. Biblia inasema, kama umekuta pale soma tafadhali kwa sababu ya muda. Biblia inasema akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake. Tumesema msalaba ni laana pasadolikas. Kwa hiyo hati zetu zote za ubora ziliandikwa kwenye misalaba nyuma ya wazazi wetu, si ndivyo? Si ndivyo? Mnakumbuka Biblia inasema shetani yeye ndiye anayetuchonganisha kwa Mungu, si ndivyo?
Mshtaki.
Ni mshtaki wetu. Ndo haya mashtaka kwa Yesu Kristo. Ilibidi sasa abebe msalaba, na kwenye ule msalaba aliwakuta watu wawili ambao hao wameshtakiwa kwa makosa ya jinai. Kumbuka mmoja anawakilisha kabisa, Anasema ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Yaani shetani alimfuata Yesu mpaka msalabani. Narudia, yule nyoka alimfuata Yesu mpaka wapi? Nikasema kauli ile ile nyoka aliyosema kwenye Mwanzo sura ya 3, akasema kwenye Luka sura ya 4, kauli ile ile Yesu anakutana wapi? Msalabani. Na nikasema kwenye msalaba, mbali ya msalaba wa Yesu, msalaba wako unaweza kusikia sauti ikisema ya kwamba haya, hizi ni tabia za ukoo wetu. Ya unasikia kwamba haya ni maisha yetu, hii ni tabia ya shangazi, hii ni tabia ya baba mdogo, ili kwamba usivunje, usiende ukataja hati za mashtaka za msalaba wa familia ukaupeleka kwenye msalaba wa Kristo. Unabaki pale pale. Utasikia tunasema mimi ni kama baba, mimi ni kama bibi. Kumbuka wewe mliumbwa siku moja na baba yako, lakini wewe ulichelewa, baba yako akakuzaa kupitia mbegu, mama yako akakubeba tumboni, akakutunza na akakuua, ukazaliwa. Kwa hiyo Mungu sasa anafikisha taarifa nyuma ya msalaba wa mwanaye Yesu Kristo kwa neno la ukombozi. Hasa anasema akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu. Sema uadui. Nilisema Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17, Mungu akasema sasa mimi naweka uadui kati ya uzao wako mwanamke na uzao wako nyoka. Semeni uadui. Sasa uadui ukatengenezwa nyuma ya cross, nyuma ya msalaba, kufeli, kushindwa, aibu, umaskini, kuwekwa chini, kulalamikiwa, kunyanyaswa, kupigwa, kuwa mtumwa, kutumikishwa. Ile ni enmity. Uadui ni kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu alivyotutazama tukiwa wachafu, tukafanyika kuwa uadui nyuma ya mbegu za wazazi wetu, nyuma ya tabia ya wazazi wetu. Kwa hiyo Mungu alikuwa hatutazami kwa sababu ya ule uchafu, maana ni uasi ndani. Ananielewa? Ningesema amen. Ndio maana Yesu alipopandishwa pale Kalvari, alipokuwa anateswa, Biblia inasema alibeba maovu yetu, alibeba uchafu wetu. Mungu akageuka, hakumtazama Yesu. Yesu akamtazama Mungu, baba yake akaona kichogo cha Mungu, hakuona uso wa Mungu, kwa sababu uadui ule ambao adui shetani aliweka, uadui ulikuwa nyuma ya family, ulikuwa nyuma yako, ulikuwa nyuma yangu.
Oh yes.
Yesu akaja kubeba. Biblia yako inasemaje? Anasema ule mstari wa 10 na ngapi? Aha. Ngoja, anasema Yesu akiisha kuzivua enzi na mamlaka, yani akaamua kabisa kuto kuheshimika tena, ile mamlaka, ile authority akaishusha, akanyenyekea. Lengo ni kuleta wokovu, Debora, wokovu kwa ajili ya nafsi yako. Sielezee wokovu wa mwili, naelezea wokovu kwa habari ya moyo wako.
Amen.
Moyo ukishakombolewa, nafsi ikishakombolewa, mwili unakuwa na afya.
Amen.
Mtu yeyote unayemwona ana hasira zisizokwisha, ana hasira za kulipiza, ana hasira ya kufanya maovu, maana yake huyu mtu hajakombolewa kwenye moyo, hajakombolewa kwenye nafsi. Hasa Biblia inasema akiisha kuzivua enzi, akazivua enzi, akaondoa mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Yaani anatemewa mate, anachubuliwa, anafanyiwa vitu vibaya. Yesu anashangilia ili kumpata mtu mmoja ambaye atahubiri injili yake ya ukombozi, atahubiri injili yake ya msamaha. Na Mungu amenipa mimi uwe kielelezo kwenye maisha yako.
Amen.
Mungu amekupa wewe kwa watu wengine.
Amen.
Nisaidie kusema amen ya nguvu.
Amina.
Ujumbe unaofuata ni ujumbe unaosema nguvu juu ya shetani. Msalaba wa Yesu umebeba power or authority against the devil. Kwa hiyo umebeba nguvu.
Nguvu kinyume cha shetani.
Kwa hiyo unapoishi lazima ujue, nabii alifundisha kwamba tumeteswa nyuma ya msalaba.
Nikasema jikague ni aina gani ya msalaba. Tuliangalia Mathayo sura ngapi? 16 ule mstari wa 24. Yesu akatutambulisha akasema kumbe kuna misalaba. Ukitaka kunifuata mimi, kumbuka akasema number 1, jikane kwenye nafsi, alafu ubebe msalaba wako. Mnanielewa? Umfuate. Maana ubebe uzinzi wako umfuate. Kuna mtu ananielewa? Nasema kuna mtu ananielewa? Ubebe ulevi wako. Maana Yesu alimaliza pale Kalvari. Yesu anachunguza nafsi yako. Yesu anachunguza moyo wako. Yeye anaangalia anasema ili ushinde wewe, number 1, usiharibu nafsi yako, usiharibu moyo wako. Beba kinachokutesa, nifuate mimi. Yeye ni mwanzilishi wa msalaba wa ukombozi. Yeye ni mwanzilishi wa msalaba wa toba. Yeye ni mwanzilishi wa msalaba wa wokovu. Yeye ni mwanzilishi wa msalaba wa urejesho. Na ndio maana tukasema haya ni majira ya kurejesha kile kilichoibwa.
Amina.
Ninapotazama msalaba wa Yesu, naamini ya kwamba majira yako yaliyoibwa yanarejeshwa tena.
Oh, yes.
Nyakati zilizoibwa zinarejeshwa tena. Ndoa iliyokosa furaha katika msalaba wa Yesu inakuwa na furaha tena.
Amina. Yep.
Watu waliojikinai mbele ya msalaba wa Yesu Kristo wanarejeshwa tena.
Amen.
Ningesikia makofi ya maana, ningesikia shangwe za maana.
Amina.
Kila anayefurahia kazi ya msalaba hawezi kukaa hivi hivi. Tukasema msalaba ni nguvu ya ushindi. Unapaswa kushinda kwenye eneo gani? Pastor Eva, tunashinda kwenye eneo gani? Lazima tufike mahali. Biblia inasema, Pastor Nyoni, hasira haizuiliki. Amen. Unayo hasira, lakini anasema usiache hasira mpaka jua likakuchwa. Amen. Maana yake unaita msalaba wa Kristo, unalazimisha hasira isikupeleke kwenye kutenda dhambi. Unanielewa vizuri? Nisaidie kusema amina nguvu.
Amina.
Kuna wakati unahitaji vitu vingi. Kuna wakati unahitaji maisha mengi, unahitaji mabadiliko. Kuna wakati unahitaji uendeshe magari. Kuna wakati unahitaji kujenga majumba. Sio mbaya kuwa na hivyo vitu, lakini kumbuka hivi vitu vyote vinaimarishwa kwenye ulimwengu wa nafsi yako. Na Yesu akasema, narudia pale pale andiko lile lile katika Mathayo 16 ile ile jamani, na ule mstari wa 24 anasema ili uweze kuwa navyo vyote, jikane nafsi yako.
Amen.
Kinai. Ukiipenda fedha hautanipenda mimi. Amen.
Amen.
Ukipenda kujenga majumba, ukipenda kununua magari, hautanipenda mimi. Nataka moyo wako. Yesu akakwenda msalabani kutafuta moyo wa mtu, kutafuta nafsi ya mtu. Alafu anasema nipe shida yako, nipe tabu yako, maana mimi nimeushinda. Nimeacha mamlaka na heshima, nimeacha kila kitu, nikaamua kufa kifo cha dhihaka, kifo cha dharau kwa ajili yako wewe.
Amen.
Kwa ajili yangu mimi.
Amen.
Ungemshangilia Bwana Yesu.
Amen.
Kwa hiyo lazima tujue kazi ya msalaba ni ushindi dhidi ya shetani. Ni ushindi dhidi ya nani? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Maandiko mengi ninayo, lakini nitataja andiko moja moja kwa sababu ya spidi, maelfu yananifuatilia hapa. Lazima ujue ili kwamba ufungue kampuni iwe na wateja wengi. Yesu anasema jikane kwanza moyo wako, kana kwanza nafsi yako, alafu beba udhaifu wako, beba hasira zako, beba uchungu wako, beba kiburi chako, beba uzinzi wako, nenda kwenye msalaba. Yesu ndiye muasisi wa kushinda uovu wa kila namna.
Amen.
Muasisi wa kushinda dhambi za kila namna.
Amen.
Muasisi wa kushinda kiburi cha kila namna.
Amen.
Lazima ubebe nafsi yako.
Yes.
Kana nafsi yako. Beba udhaifu wako.
Amen.
Beba msalaba wako. Beba uovu wako. Nenda kwenye msalaba wa Yesu. Paulo anasemaje? Yohana anasemaje? Atendaye dhambi ni wa nani?
Wa Ibilisi.
Ni wa Ibilisi. Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa, ili azivunje kazi za Ibilisi pale Kalvari.
Amen.
Alidhihirishwa ili azivunje. Naongea na nafsi ya mtu, naongea na moyo wa mtu, ili usivunje, ili uvunje ule umaskini, ile aibu, Kuchukiwa, kudharauliwa.
Yes. Amen. Yes.
Wakati mwingine Roho Mtakatifu ananifundisha, ananiambia kwamba haya sio majira ya kufundisha mafundisho ambayo ni laini laini. Ni lazima tuwaambie watu kwa habari ya msalaba.
Yes.
Msalaba wa Kristo.
Amen.
Sio misalaba ya mashetani, sio misalaba ya ukoo, sio misalaba ya dini, sio misalaba ya madhehebu. Uko msalaba wa Kalvari ambao umebeba ujumbe wa mtu mmoja, ujumbe wa binti moja, ujumbe wa baba moja, ujumbe wa mtoto moja, kwa habari ya hatima yako.
Amen. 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 Yes.
Hatima yako wewe imebebwa na Yesu Kristo.
Amen.
Kwenye ule ujumbe, there is a message from the cross of Calvary.
Kuna ujumbe kutoka kwenye msalaba ule wa Kalvari.
There is a great message.
Kuna ujumbe mkubwa.
Not just a great message.
Na sio message kubwa tu.
It is all about a divine message from the cross of Calvary.
Inahusiana na ujumbe wa kiungu kutoka kwenye msalaba wa Kalvari.
May you put hand to Jesus. Hebu natangaza majira haya. Natangaza majira haya. Aliye tayari anisikilize.
Amen.
Inawezekana. Kuna jambo gumu, lakini mimi nakuthibitishia hakuna jambo gumu ambalo kilibeba. Hili jambo gumu libebe. Debora, beba jambo gumu.
Amen.
Beba machozi.
Yes.
Beba maumivu yako. Beba chochote kile bila kuogopa. Namjua Yesu aliyeniokoa.
Amen.
Namjua Yesu aliyenitoa kwenye kila aina ya mabaya.
Amen.
Nimejua namna nilivyosemwa. Najua namna nilivyotelekezwa. Najua namna nilivyofukuzwa. Najua nilivyopita kwenye madeni. Najua wakati gani nimefukuzwa. Beba, beba msalaba huo.
Amen.
Wala usiukimbie. Kuna watu wanakimbia misalaba. Watu wanakimbia madeni. Huwezi kukimbia msalaba. Nataka nikuambie, msalaba wa familia, msalaba wa ndoa, mume wako anakusema, mume wako anakupiga. Right, kama ungalijua mapema ya kwamba Yesu alisema ukinitaka mimi, namba 1, jikane, kana shauku starehe za moyo wako.
Yes.
Wakati mwingine unahitaji kubembelezwa. Ni kweli ni haki yako, lakini Mungu anakutazama na anasema no, haya si majira ya kubembelezwa.
Amen.
Haya ni majira yako ya kujishape mwenyewe. Alafu beba nafasi ya kuhitaji faraja.
Amen.
Beba nafasi ya kuhitaji nini?
Faraja.
Faraja, kwa sababu mimi ni faraja wako. Yesu anasema yeye ni faraja wake. Nini kinaendelea? Nataka tuende speed speed ili tuweze kwenda message za muhimu haraka haraka. Hii ni episode ya ngapi? Ya tatu. Namba 4, namba 3.
Namba 3.
Msalaba ni nguvu ya uponyaji. The cross is the power of healing. The cross of Calvary is the power of healing.
Msalaba ni nguvu ya uponyaji. Msalaba.
Unaweza kuwa na message au ujumbe uliobeba. Hebu nisaidie ujumbe namba 1 nimesemaje? Ni message gani nimebeba?
Wokovu.
Someni kwa sauti basi.
Wokovu.
Ni wokovu. Ujumbe namba 2, Ehe.
Dhidi ya shetani.
Ushindi dhidi ya nani?
Shetani.
Namba 3,
Ushindi dhidi ya magonjwa.
Ushindi dhidi ya nini?
Magonjwa.
Nimesema nguvu ya uponyaji au ushindi dhidi ya magonjwa. Unaumwa nini? Nini kimekuchosha? Msalaba umebeba tafsiri. Mwanangu, twende Mathayo sura 8 na ule mstari wa 16 mpaka ule mstari wa 17. Na kama unaandika vizuri, andika lile andiko Yeremia sura ya 17 na ule mstari wa 14. Twende Mathayo sura ile ya 8. Haraka haraka, twende haraka haraka. Maelfu yananifuatilia, wewe unanifuatilia. Jambo aliko gumu. Kuna maswali unaniuliza. Umeokoka muda mrefu. Mungu angalie idadi ya miaka ambao umempokea, lakini liko jibu dogo sana. Umesema unapambana, wewe ni mwimbaji mzuri, wewe ni mfanyabiashara mkubwa, lakini biashara haiendi vizuri, wala ufurahie kazi yako. Una mke na una mume, ndoa haiendi. Unalo jibu kwenye Mathayo ile sura ya 16 na ule mstari wa 24, anasema ukitaka kunifuata, ukitaka ufanikiwe kwenye biashara, jikane nafsi yako. Fedha zisibebe ulimwengu wa nafsi yako. Utajiri usikuharibu maisha mema, elimu uliyokuwa nayo isiharibu moyo wako, isiharibu nafsi yako.
Yes.
Kuna msalaba wa Yesu.
Amen.
Nenda ukamtwike yeye, akupe mipango na mikakati namna kuifurahia dunia.
Amen. Amen.
Dunia umepewa wewe.
Yes.
Nasema dunia umepewa wewe.
Amen.
Dunia umepewa wewe.
Amen.
Ili uimiliki na kutawala.
Amen.
Mungu anataka ujenge.
Yes.
Mungu anataka umiliki na utawale.
Mungu anataka ushike fedha zote, maana amesema fedha na dhahabu ni mali yake.
Amen.
Lakini kumbuka ya kwamba nini ambacho umempelekea mwanaye Yesu Kristo?
Amen.
Umebeba nini? Unapeleka nini kwenye msalaba? Kuna ujumbe kwenye msalaba. Ama anasema msalaba ni nguvu. Kumbe mahali ambapo mimi nakata tamaa, mahali ambapo nimesemwa huwezi kujenga, huwezi kusamehewa, msalaba unanipa ujumbe ya kwamba iko nguvu, simama, songa mbele wewe.
Amen. Amen.
Umezaliwa peke yako, kuna ujumbe ndani yako, liko agano takatifu ambalo Mungu anataka uweke alama kwenye dunia.
Yes. Amen.
Ewe Mungu unayemtumikia akupe neema na kibali.
Amen.
Na ufanikiwe sana wewe.
Amen.
Nasema ufanikiwe sana wewe.
Amen.
Oh, rete karabaosha. Haya ya. Yesu anaendelea kusema na wanafunzi kwa habari ya msalaba. Katibu wangu, kwamba msalaba unatupa nguvu mwanangu. Wakati umechoka, Yesu akatuachia msalaba kwamba mimi ni nguvu, mimi ni nguvu. Wewe rudi tu, angalia, hakustahili kubeba msalaba, hakustahili kifo cha msalaba. Biblia inasema aliacha mamlaka, aliacha utukufu, aliacha heshima yote, akaja kwenye kifo cha dharau, kifo cha dharau, kifo cha dharau, kifo cha ajabu, kifo cha umbea, ni kifo cha msalaba. Hebu angalia leo kwenye familia yako, angalia leo pale pale kazini, unafanya kazi, madaraja upandishwi, vyeo havipandi. Ni nini? Wala sio bosi wako, wala sio mkurugenzi wako, ni misalaba. Unashangaa hata kwenye kazi yenu kuna bodi za kupendekeza, zinaitwa bodi za mapendekezo. Zinakaa hizo bodi au kamati za mapendekezo, wanapokuleta pale mbele kwenye mapendekezo, wanakuassess, wanagundua wewe huna ushirikiano na watu, maana umebeba msalaba wa hasira. Unakwambia wewe sio msaada, huyu ni binafsi sana. Maana kuna msalaba wa ubinafsi, wa mimi peke yangu. Angalia watoto uliowazaa, angalia maisha uliokuwa nayo, angalia mume uliokuwa naye, angalia, jiangalie mwenyewe. Before you judge another, you should have to judge yourself.
Kabla hujahukumu wengine, lazima ujihukumu mwenyewe.
You should have to determine yourself.
Lazima ujitathmini.
Anza kujitathmini wewe, na ndipo utaweza kumsaidia mtu mwingine.
Amen.
Huwezi kuwa mwalimu mpaka uende kwenye chuo ukajifunze ethics, tamaduni na taratibu za kuwa mwalimu.
Yes. Amen.
Yesu akasema mwanafunzi hawezi kumpita mwalimu, na ndivyo ilivyo. Akasema hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Kwa hiyo tunagundua kwamba msalaba umebeba ujumbe wa uponyaji, umebeba ujumbe wa uponyaji.
Amen. Amen.
Wewe unaumwa nini? Wewe unasumbuliwa na nini? Unateseka na nini? Unateseka na nini? Yako magonjwa ambayo sio yamesababishwa na wachawi. Yako magonjwa unayopitia leo ni kwa sababu ya kutokuelewa. Yako magonjwa ya kisukari, yako magonjwa ya pressure. Haya sio wachawi wamesababisha. Wanawezekana wachawi wakasababisha kwa namna moja au nyingine, lakini most of them yanahitaji sana ufahamu, yanahitaji sana uelewa. Anasema niletee, niletee mimi kwenye msalaba. Sikiliza, msalaba wa Yesu, my daughter, sio msalaba wa kawaida, sio ule msalaba wa watu waliowezi, ni msalaba wa ajabu. Namba 5, sijui utaandika mwenyewe. Msalaba ni nguvu ya upatanisho. The cross is the power of reconciliation.
Msalaba ni nguvu ya upatanisho.
Nini maana yake? Pastor Eva, tulikwisha kugombanishwa na shetani kwenye sura ya 3 mstari wa Mwanzo. Shetani akatugombanisha, hatimaye Mungu akatuacha. Hakutuacha watupu, Mungu akatuvalisha mavazi. Bado Mungu akatupenda, japokuwa tulikuwa mbali mbali na uovu, hasira zetu na chuki, mila na tamaduni zetu hazikuweza kubeba tafsiri ya Mungu aliye hai. Hata wale Mungu aliweza kusema nao. Tulimwona mtu anaitwa Nuhu. Nuhu Mungu aliweza kumtumia akajenga safina vizuri, lakini kule mbele Nuhu anaharibu, analima mzabibu, anatengeneza nini, pombe, anakunywa, anakuwa uchi. Mwanae Hamu anamwona akiwa uchi, anasema nafsi ya Nuhu ikamwona. Nikasema moyo wa mtu hauuawi kwanza, moyo na roho Ya mtu vina mahusiano karibu sana. Moyo wako na roho yako vina mahusiano karibu sana, na hizi ni injini ya kuongoza mwili wako. Ili mwili uweze kuwa hai, lazima nafsi yako iwe hai, moyo wako uwe hai, hisia zako ziwe hai, utashi wako uwe hai, nia ya maisha yako iwe hai.
Amen. Yes.
Mwili unachangamka. Pokea nguvu ya uweza.
Amen.
Nyuma ya msalaba wa Yesu.
Amen.
Nyuma ya ujumbe wa Yesu.
Amen.
Nyuma ya ujumbe wa Yesu.
Amen.
Receive that power.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Kwa hiyo msalaba ni nguvu, nimesema ya upatanisho. Tumesoma andiko gani? Anasema hata kulipokuwa jioni, no. Tukasema yes, tukasema andika kile kitabu cha Warumi sura 5. Paulo anasemaje? Rumi sura 5 mstari wa 10, lakini Waefeso sura ya 2 na ule mstari wa 13 mpaka 16. Mimi ningependa sana tusome andiko lile la Waefeso sura ile ya 2 ule mstari wa 13, tuone Paulo anawaambia nini Waefeso sura ya 2 ule mstari wa 13 mpaka ule mstari wa 16. Biblia inasemaje? Lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Makofi matatu.
Amen.
Kwa hiyo wakati anapigwa Bwana Yesu pale Kalvari, kuna maneno utayakuta kule chini, akasema imekwisha, si ndivyo? Kuna maneno akasema Bwana wangu, Bwana wangu, mbona Umeniacha.
umeniacha?
Tutakwenda kuhesabu yale maneno. Bwana wangu, Bwana wangu, mbona umeniacha? Maneno mangapi? Maneno mangapi? 17. Taangalia maneno mtadisali pale. Lakini mimi najua kuna maneno 10 aliyaongea pale Jesus. Sio mshangilie Bwana Yesu basi.
Amen.
Na nitamani ninapofika siku ya 10 niwaeleze siri ambayo ya msingi hapa. Sio mkubali vizuri?
Amen.
Wangapi wako tayari?
Amen.
Nitawaeleza nini hiyo maana namba ya 10 kinabii ikileta maana gani? Anasema yeye, anasema lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake. Damu yake ikaleta nini? Mapatano. Damu yake Yesu ikaondoa ile hamu ya pombe kutoka kwenye damu ya wazazi, hamu ya uzinzi, uasherati kutoka kwenye DNA za wazazi. Biblia inasema ni nini sasa maana ya hiyo mithali? Baba zetu walikula zabibu, kwa nini ganzi wapate watoto? Ezekiel hiyo hiyo kule mbele, Nabii Ezekiel anasema hapana, majira yamewadia sasa. Baba atachukua mzigo wake na mama atachukua mzigo wake na mtoto atachukua mzigo wake. Hayo ndio majira ambayo manabii na mitume tuliotumwa na Mungu aliye hai tunasimama kwenye neno. Tunasimama kwenye neno la Mungu. Ningesikia amina ya nguvu.
Amen.
Nasema ningesikia amina ya nguvu.
Amen.
Ningesikia amina ya nguvu.
Amen.
Anasema kwa maana yeye ndiyo amani yetu. Haleluya.
Amen.
Aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja. Akasema akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Maana tayari Yesu kwa kupigwa kwake, kwa kumwaga damu yake pale Kalvari, akatupatanisha.
Amen.
Akaondoa matabaka ya mila, matabaka ya elimu, matabaka ya watu wanaojua na wasiojua kabisa.
Yes. Amen.
Nataka nikuambie mbele ya Kristo, unapojua jambo hili Pastor Nyoni, yoyote yule hata akikwambia ni profesa, lakini nataka nikwambie katika uwezo kumiliki na kutawala unaweza kumzidi kwa sababu uko ndani ya Yesu.
Amen.
Nataka uanze kufika mahali jivunie ubora wa Yesu.
Amen.
Naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, makofi matatu, akauondoa ule uadui, akaondoa ile mashaka kwa mwili wake. Nini kinaendelea? Ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Ndani ya moyo wako amefanya amani.
Amen.
Kwa kiwango gani unasikia amani? Wakati ambapo ufiri amani, siku 21 hii lazimisha amani ya Kristo.
Amen.
Nataka nikuambie kitu kimoja. Naona mtu kama jana nilivyosema anakwenda kufanikiwa sana.
Amen.
Nyuma maombi ya siku 21, nyuma ule msalaba wa Yesu, kuna vitu unashangaa vinakuondoka.
Amen.
Vinakuachilia.
Yes.
Tusisumbue akili sana kwa elimu nyingi ya hiyo dunia. Ni elimu ndogo Kwamba Yesu alishinda pale Kalvari.
Amen.
Nataka uendane na mimi useme amen.
Amen.
Msalaba ni nguvu ya upendo mkubwa wa Mungu. No, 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 usiandike hapa. Msalaba ni nguvu ya maisha mapya. The cross is the power of new life.
Msalaba ni nguvu ya maisha mapya.
Ni msalaba ni nguvu, ni ujumbe unaleta. Kumbe kwenye ule msalaba ulibeba nguvu mpya, maisha mapya. Paulo anawaambia Wagalatia sura ya 2 na ule mstari wa 20, Warumi sura ya 6 ule mstari wa 4 na wa 6, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, lakini Wagalatia sura ya 6 mstari wa 14, Luka sura ya 9 na ule mstari wa 23, Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Biblia inasemaje haraka haraka? Wagalatia sura ya 2, Paulo anawakuta Wagalatia ni watu wabishi sana, na Paulo alikuwa akiwaeleza mambo ya muhimu, usiwe kama Mgalatia. Biblia inasema nimesulubiwa pamoja na Kristo. Paulo anaenda kwenye nchi ya Wagalatia, anawakuta pale, anawaambia sikilizeni jamani, mimi nimejifunza, mimi nilikuwa kiburi, mimi nilikuwa na dharau sana kwa sababu ya elimu ambayo nimepata, nimesoma kweli, na Paulo kwa amesoma kweli, lakini anasema ili niweze kuambatana na nyinyi, niweze kuchukuliana na nyinyi, mimi kuna jambo nimejifunza. Namba 1, nimejifunza kusulubishwa pamoja na nani? Na Kristo. Beba ungoni wako upeleke kwenye msalaba wa Yesu.
Amen.
Beba usukuma wako upeleke kwenye msalaba wa Yesu.
Yes. Amen.
Beba ukuria wako. Beba uhehe wako. Beba nini? Taja andiko kabila lako, litaje pale. Achana kujivunia na ukabila. Wewe jivunie ushindi wa Yesu pale Kalvari.
Amen.
Makofi matatu ningesikia. Jivunie ushindi wa Yesu pale Kalvari. Na kwenda haraka haraka kwa sababu nakwenda kumaliza kipindi. Asema nimesulubishwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena wewe, bali Kristo yu hai ndani yangu.
Amen.
Na uhai nilionao sasa katika mwili mnaouona, ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Alijitoa moyo wake kwa ajili yangu.
Amen.
Yesu hakuzuia moyo wake, akauachilia moyo wake, akampa TM Lwambano ili aweze kusimama kuisema kweli yake.
Amen.
Siku zake za maisha yake, siku zote za huduma, siku zote za uhai wake atasema kweli, hata kama ukweli huo utamuua, hata kama ukweli huo utamjeruhi, atasema ukweli. Nami najenga msingi leo kwenye maisha yako, kwenye familia yako.
Amen.
Nafsi yako, moyo wako.
Amen.
Mpe Yesu Kristo, maana yeye alimaliza pale Kalvari.
Amen.
Mungu akupe kibali in the name of Jesus.
Amen.
Akupe tena kibali katika jina la Yesu.
Amen.
Msalaba ni nguvu ya upendo. Msalaba ni nguvu ya upendo. The cross, the message of the cross. Amesema the cross is the power of love. The cross is the power of love.
Msalaba ni nguvu ya upendo. Msalaba ni nguvu ya upendo.
Nini kinaendelea? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 10, Waefeso sura ya 3 mstari wa 18 mpaka ule mstari wa 19. Lakini Yohana sura ya 3 ule mstari wa 16, commonly known. Mimi nataka tusisome hilo. Twende tusome waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 10. Biblia inasema ye Mungu aliupenda kwanza ulimwengu, akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msalaba nimesema ni nini? Ni nguvu Ya upendo.
ya upendo.
Akaupenda ulimwengu.
Yes.
Akaupenda moyo ulioharibiwa, nafsi iliyoharibiwa, akamtoa mwanawe pekee. Biblia yako inasema katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma nani?
Mwanawe.
Mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima
kwa yeye.
Kwa yeye.
Amen.
Usijivunie maisha yako.
Amen.
Vunia ushindi wa Yesu.
Yes.
Your home affairs is nothing.
Mambo ya nyumbani kwako sio kitu.
Your home affairs is nothing at all.
Mambo yote ya nyumbani kwako sio kitu.
Let me tell you this.
Acha nikwambie hili.
There is a great value
Kuna thamani kubwa sana
behind the cross of Jesus.
nyuma ya msalaba wa Kristo.
Tunahangaika sana kwa ajili ya matumbo yetu.
Yes.
Tunahangaika sasa tuvae nguo nzuri. Tunahangaika tuvae viatu. Tuonekane kuwa bora mbele za watu. Lakini tunashindwa kuhangaika kwa ajili ya moyo na nafsi. Kwenye moyo ndipo kwenye lengo na kusudi la Mungu limewekezwa hapo.
Amen.
Unaweza kujiuliza msalaba wako ni uchoyo. Wakati naenda kutafakari hayo kwa muda mrefu, nikapelekwa kwenye makanisa ya walokole wote duniani, sio ya watu waliokombolewa kama mimi. Nikapelekwa kwenye makanisa, nikaonyeshwa makanisa ya watu wanaabudu ndani ya kanisa hilo na jina nzuri la walokole, alafu aina ya jengo walilojenga. Nikaambiwa angalia mioyo yao. Roho Mungu akanionyesha mioyo ya watu ndani. Roho wa Bwana akaniambia kilichojaa ndani ya mioyo na nafsi za hawa watu ni ubinafsi. Angalia magari waliopaki nje na jengo wanamwabudu Mungu wao. Nikalia machozi, na ilikuwa mwaka 2006. Kwa hiyo Roho wa Bwana akaniambia Mungu ana wivu.
Yes.
Nenda kawaambie watu. Ukipata hiyo neema kukutana na watu, waambie Mungu ana wivu na moyo wa kila mmoja.
Amen.
Mungu yeye hataki kusikia mtu akimsema kwenye kinywa. Mungu anataka akae ndani ya moyo wako.
Amen.
Akasema ni majira ya mwisho na nyakati za mwisho. Mungu akikaa ndani ya mtu ataonekana kwa matendo.
Yes.
Ndipo nikapelekwa kwenye Mathayo sura ya 5 na ule mstari wa 13 na 14. Akanikumbusha habari Yesu anawaambia wanafunzi wake. Akawaambia ninyi ni chumvi ya dunia. Oh. Akasema chumvi ikiharibika haifai, inapaswa kukanyagwa, yani inalazimika uikanyage alafu uitupe. Ama akasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Akanipeleka kwenye maisha ya Petro kwenye Ufunuo tena, akasema kwa habari ya ukombozi na wokovu, majira inakuja sasa, majira yenyewe ni haya. Injili ambayo ilikuwa ikihubiriwa enzi zile ambazo tunampokea Yesu, nyakati za maisha ya babu zetu wakina Moses Kulola, wakina babu kina Lazaro, zile injili zitahubiriwa tena sasa. Injili hiyo watu wengi wanahitaji kuipata ndani ya mtu.
Amen.
Kwa tunapokwenda kufundishana habari ya msalaba, kwa maana ya msalaba kuwa ni nguvu ya nini? Ya upendo, sio?
Yes.
Mkubwa ndani ya Mungu. Mungu anataka aonekane ndani yako kuwa ni pendo. Hata yule anayekuona usipomwambia habari za Yesu anaokoa, anapoona upendo ulio ndani yako anavutwa kwa maisha yako, anaacha makosa, Anaacha ulevi, anaacha uzinzi.
Amen.
Anasema dada, wewe una nini ndani yako? Kaka, wewe una nini ndani yako? Ndipo unapomwambia kwamba ninaye Yesu ndani yangu.
Amen.
Yesu amenibadilisha.
Amen.
Yesu amenitetea.
Yes.
Kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Unafanya kazi zako kimya kimya. Nyakati zimekuja sasa. Yesu hatahubiriwa waziwazi. Yesu anahubiriwa. Naongea kuwa kwenye madhabahu hii nikiwa nabii wa Bwana wa kizazi hiki na majira ya saa ya urejesho.
Amina.
Yesu atahubiriwa kwa vinywa.
Amen.
Yesu atahubiriwa kwa matendo.
Oh, yes.
Nasema Yesu Kristo anahubiriwa leo kwa matendo ndani ya mtu.
Amen.
Naamuru msalaba wa Yesu ulete tafsiri sahihi ya maisha ya vizazi vyako kuanzia leo.
Amen. Amen. Amen.
Sikiliza.
Yes.
Waliokuwa ndani ya Yesu, waliopata umaana wa msalaba wa Kristo, hawayumbishwi na makaratasi ambayo yanaita fedha.
Yes.
Kwa sababu gani? Ratiba zote zinakamilishwa katika yeye. Sema amen.
Amen.
Yaani huwezi kuendeshwa na hela, huwezi kuendeshwa na chochote kile, lazima ufike mahali. Nami naliona kanisa hili, kanisa ni hili hapa, ambayo ni saa ya urejesho.
Amen.
Madhabahu ya saa ya urejesho. Ninatamka katika jina la Yesu, majira yatakuja, maelfu na maelfu yatatukimbilia. Hatutawaambia tufuate, bali kwa matendo yetu.
Yes. Amen.
Matendo yako, maisha yako yawe nuru kwa watu, nguvu ya upendo.
Amen. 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 Yes.
Nguvu ya upendo.
Amen.
Katika hili pendo jamani la Mungu, anasema lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanaye pekee ulimwenguni ili tupate uzima milele. Let's go deeper the speed. I don't know namba ngapi hiyo umeandika. Msalaba ni nguvu ya ujasiri na kuvumilia. Yaani kuna maisha ambapo katibu tunahitaji kuvumilia. Inaitwa the power of perseverance, endurance. The power of endurance.
Nguvu ya
Yaani kunafika mahali unavumilia, unaamini kesho utatoboa.
Amen.
Ni kama Dorcas ananiambia, baba nitatoboa tu, baba nitafanikiwa tu.
Yes.
Kumbuka usianze kufikiria yale ya mambo ya jana. Unapoingia kwenye shule ya uponyaji, unapoingia kwenye wingu hili takatifu, nyuma ya mafundisho haya ya saa ya urejesho, kuna mambo ambayo uhitaji kuyasikilizia, kuna mambo ambayo uhitaji kuyafikiria. Yesu anasema jikane kwanza nafsi yako, alafu beba hicho kinachokutesa kipeleke kwenye msalaba. Beba msalaba wako.
Amen.
Beba msalaba wako.
Amen.
Nini kinaendelea pale? Kitabu cha Waebrania sura 12 ule mstari wa pili mpaka wa tatu. Waraka wa kwanza wa Petro sura 4 mstari wa 12 mpaka 13. Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari wa 11 mpaka 12. Tutasoma hicho kitabu kwa sababu kinakwenda kutoka muda si mrefu. Waebrania, Paulo anasemaje Waebrania 12 ule mstari wa pili mpaka wa tatu. Alafu tutakwenda haraka haraka kwa spidi. Tunaongelea ujumbe uliobebwa kwenye msalaba. Ziko jumbe nyingi ambazo leo nikiendelea kuziainisha na kesho na kesho kutwa hatuzimalizi, lakini kiu yangu ya kwamba nafsi yako na moyo wako ukombolewe sana.
Amen.
Akili yako itakaswe.
Amen.
Mwili wako utakaswe.
Yes.
Ili sasa uweze kukubalika katika ufalme wa Mungu aliye hai.
Amen.
Biblia inasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha, mwenye kuitizama imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyoweka mbele yake aliustahimili. Sema kustahimili.
Kustahimili.
Msalaba na kuidharau aibu. Kwa kiwango gani, Pastor Eva, tunadharau aibu? Unajua kuna watu hawataki kuaibika, eti? Kuna watu hawataki kuaibika. Kuna watu hawataki kuaibika. Yuko mtu leo hii, Pastor Dorcas, yuko mtu, siongee na mtu hapo, kama uko hapo unakwenda kupokea uponyaji. Kama uko hapo sema tu hili la kwangu. Unajua umewahi kutembelewa na mgeni, alafu ukajikuta ndani ya nyumba hamna fedha, lakini ungetamani mgeni anywe soda, ungetamani mgeni huyu anywe juisi, ungetamani mgeni huyu ale mayai ya kienyeji, lakini you don't have money.
Hauna fedha.
You don't have money at all.
Hauna hela kabisa.
Yani God knows in real sense that you don't have money.
Na Mungu anajua ya kwamba kweli ya kwamba huna fedha kabisa.
But because of that traveler or visitor, because he is closer to you, maybe he is or she is your relative, unafikiria ndani ya moyo, unasema nitafanyeje mimi?
Lakini kwa sababu ya wewe mgeni, kwa sababu yuko karibu na wewe sana, labda ni mtu, ni ndugu yako,
Unakwenda pale dukani, unakwenda kuchukua kreti moja ya nini ya soda, au unakwenda kuchukua tray ngapi za mayai, unasema Mungu, nitalipa wiki ijayo. Kumbe kile ndicho kitanzi cha chanzo cha madeni yako. Kumbuka Biblia yako inasema ukinitaka mimi hutataka fedha kwanza. Ukinitaka mimi, yani ukimtaka Yesu hautataka magari kwanza. Ukimtaka Yesu hutawataka wageni wako kwanza. Maanake mgeni aliyokuja anataka uone moyo wako. Ulichonacho wewe ndicho ushare naye.
Yes.
Ulichonacho wewe ndicho umpe, umgawie. Yesu akasema ukiwa na mavazi mawili, ukiwa na kanzu mbili, chukua ile moja mpe mwingine. Usiende kuazima sehemu, bali chukua moja mpe mtu mwingine. Ananielewa? Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo watu wengi leo wamejikuta wameingia kwenye madeni kwa sababu ya kukataa aibu. Naamuru kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila hali ambayo unaipitia leo, nyuma ya kukataa aibu, nyuma ya somo hili ya msalaba, ujumbe wa msalaba, hiyo hali iangamie sasa.
Amen.
Hiyo hali ikuondolee sasa.
Amen.
Nasema hiyo hali iondoke sasa.
Amen.
Ujumbe mpya uwe ndani yako.
Amen.
Shangilia Bwana Yesu. Kuna haja ya kujikunguta kunguruka hivi. Mpe Yesu makofi. Tunamaliza kipindi hapo.
Mpe Yesu makofi, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Msalaba tumesema unaleta endurance, unaleta uvumilivu. Nimesema mpaka mstari ngapi? Wa tatu, eh? Mstari wa tatu anasemaje? Biblia yako inasema hivi, maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu. Acha kuzimia.
Amen.
Beba nafsi yako.
Yes.
Acha kuzimia. Kuna watu hawataki kutubu dhambi zao kwa sababu watu watanielewa vibaya. Na jana nilisema kuna msalaba unabaki nao kwenye moyo, huwezi mwambia mtu mwingine yote. Kadri unavyozidi kubaki nao ndivyo unaendelea kukutesa. Ni wakati umefika, moyoni mwako unahitajika Mungu.
Amen.
Moyoni mwako unahitaji msalaba.
Yes.
Moyoni mwako unahitaji ile chuki, hila. Kuna watu wako ndani ya maisha ya wokovu. Jana nikasema kuna wachungaji, kuna manabii na mitume, wanajua kabisa wanafanya kazi ya Mungu, wanamtaja Mungu, lakini mioyoni mwao kuna majeraha, mioyoni mwao kuna makovu, mioyoni mwao iko aibu. They don't like to repent.
Hawapendi kutubu.
Lakini one of the greatest message of the cross of Calvary, repentance, salvation, salvation.
Lakini moja ya ujumbe mkubwa msalaba wa Kalvari, ni toba, wokovu, Wokovu.
Nikasema wokovu ni ujumbe mkuu, toba ya kweli. Kwa unaweza kwa muda mrefu ukajifanya kwamba una siri kubwa. I'm telling you, kuna wakati Mungu anahitaji uende mbele za uso wake kwa siri, urepent kwa ajili ya msalaba unaokutesa.
Amen.
There is a time Mungu hahitaji uende kwake.
Kuna wakati Yes.
There is a time Mungu anakuhitaji, ni God wants you to go somewhere to a man that you have been made a mistake.
Mungu anakuhitaji uende mahali fulani kwa mtu ambaye umemkosea.
Unanielewa vizuri?
Yes.
Yani you must have to go to him or to her.
Lazima uende kwake.
Yesu akasema ya kwamba ndugu akikukosa, patana naye kwanza kabla hujaja kwenye madhabahu.
Yes.
Maana kabla hujaja kwangu. Kuna mtu ananielewa hapa kanisa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Amen.
Sikiliza, kuna mambo ambayo yanahitaji nguvu ya lazima mapatano. Ndio maana Mathayo 11:12 anasema tangu enzi ya Yohana Mbatizaji hata leo ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio watakaorithi. Aliyokukosea ndani anaweza kukusababisha usimwone Mungu kisawasawa. Najua una jina lenye sifa zote za Mungu, lakini usiende mbinguni ukahukumiwa siku ya mwisho. Beba nafasi yako, mwendee, mwambie ndugu yangu, huu mzigo ni mkuu moyoni mwangu, nimeubeba miaka 6. Nimebeba. Kuna mtu naongea naye hapa, lakini unasikia sauti ya ndani, nabii unasema tu wewe, haya mambo ingekupata wewe usingeweza kufanya hivi.
Amen.
Lakini Roho wa Mungu anasema na wewe kwa wepesi, anasema na wewe kilaini sana, ya kwamba Mungu amekupa nafasi ya kuishi, wala huyu ambaye umekosana naye hajabeba moyo wako, hajabeba nafsi yako, lakini lipo kusudi la Mungu linazuiwa nyuma makosa ya huyo mtu. You should have to make a reconciliation with your enemy.
Lazima ufanye upatanisho na adui yako.
Yesu akasema pataneni kwanza, patana kwanza na nani? Na adui yako, sio mshtaki wako.
Yes.
Huyu ndio aliyobeba hatima yako. Kuna majira uhitaji kung'ang'ania tu kufunga na kuomba.
Yes.
Na wakuta watu wengi wanafunga sana. Wanafunga siku 20, wanafunga siku 40, wanafunga kadhaa kadhaa. Maisha yao nikiwaona, Roho wa Bwana ananiambia hawa tatizo sio Mungu. Mungu hajawachukia wala Mungu hajamchukia.
Yes.
Tatizo moyoni mwake. Ana mzigo alionao, ana msalaba alionao, hataki kuachilia. Patana kwanza na mshtaki wako.
Amen.
Mshtaki wako inawezekana ni wewe mwenyewe. Umejikinai moyo wako, maisha yako umeyakataa. Kuna mtu amekataa kuridhika kuona kwamba jinsi alivyoumbwa. Nataka niongee na mtu mmoja ananielewa hapa.
Amen.
Kuna mtu amekataa kabisa aamini kwamba alivyoumbwa ni mapenzi ya Mungu. Yuko tayari kujichubua, Yuko tayari kwenda kuongeza makalio, yuko tayari kuongeza pua, yuko tayari kuongeza kucha, yuko tayari kuongeza meno. Naongea na mtu mmoja hapa, fanya mapatano kwanza na adui yako.
Amen.
Adui yako ni nini? Adui yako ni nini? Kuna mtu anasubiri mpaka mtu amkosee. Your first enemy, your great enemy is yourself, is your soul, is your heart.
Adui wa kwanza, adui wako mkubwa ni wewe mwenyewe, ni nafsi yako, ni moyo wako.
Make sure, make sure you seek first peace of your heart, of your soul.
Hakikisha, hakikisha unatafuta kwanza amani ya moyo wako, ya nafsi yako.
Can you put hand to Jesus?
Amen.
Can you put hand to Jesus?
Amen.
Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu.
Amen.
Ujumbe mkubwa ambao Yesu ameuachilia kwako ni huu: kujivunia msalaba wa kwake.
Yes.
Be proud of his cross.
Jivunie msalaba wake.
Wakorinto wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 18 na 19. Kwa sababu neno msalaba, sio neno msalaba, neno msalaba kwao wanakucheka. Pastor Evan, nimesema mtu akienda kutubu, ukienda kupatana na adui yako, wanasema huyu ni mpumbavu, sio? Lakini kumbe unatengeneza kiwango cha moyo wako. Unaendelea vizuri? Patana kwanza na adui yako. Kwa kiwango gani unapatana na moyo wako? Umefika mahali umeupenda moyo wako, unaipenda nafsi yako, jipende kama ulivyo. Narudia, jikubali kama ulivyo.
Amen.
Narudia, jikubali kama ulivyo. Love yourself.
Jipende mwenyewe.
Yesu akasema love your neighbor as you love yourself.
Mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe.
Pende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Usimpe heshima mtu yoyote kama mwenyewe hujawahi kujipa heshima.
Yes.
Usimpende mtu yoyote kwanza kama wewe hujajipenda mwenyewe. Usimfariji mtu mwingine yote, anza kujifariji mwenyewe.
Amen.
Usimtie mtu moyo, anza kujitia moyo mwenyewe kwanza.
Amen.
Usimfanikishe mtu yoyote, anza kujifanikisha wewe mwenyewe. Makofi mazuri ningesikia hapa. Kwa hiyo lazima we have to be proud of the cross of Jesus.
Lazima
Sasa tukasema wokovu, redemption and reconciliation
wokovu na ukombozi
ni mambo muhimu sana. Ninapomalizia somo hili, ni mambo haya msingi, nisikilize yake, nisikilize kwa makini.
Amen.
Narudia tena kwa msisitizo, ujumbe mkubwa Yesu aliouacha kwenye nini? Kwenye ule msalaba. Tumetaja message nyingi, mmeandika message ngapi? 6, 7. Narudia kwenye message hizo ambazo umezitaja, redemption
Ukombozi na upatanisho.
and reconciliation. So Jesus, being sinless,
Yesu aliletwa kama asiye na dhambi,
took the judgment for human sin
akachukua hukumu kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu juu yake mwenyewe,
upon himself, allowing for reconciliation with God.
kwa ajili ya upatanisho na Mungu.
Kwa hiyo yeye mwenyewe akabeba. Tunapomtafakari Yesu Kristo, tutafakari dhamira ya ndani.
Amen.
Wakorinto wa pili, Paulo anasemaje? Sura ya 5 mstari wa 18 na 19. Tasoma andiko moja moja kwa sababu namaliza, pastors. Wana wa Mungu mnanitazama kwenye kipindi cha saa ya urejesho. Kuna ujumbe kwenye msalaba wa Yesu.
Amen.
Na kwenye huu msalaba wa Yesu, usijifanye mjanja sana we binti, we mama, we kijana, we baba. Huwezi kuruka kwenye ujumbe wa msalaba. Naongea na watumishi wenzangu, naongea na wachungaji wenzangu, naongea na manabii wenzangu.
Yes.
Lazima tujue injili ambayo tunaihubiri ibebe sura, taswira na ujumbe wa msalaba.
Yes.
Usihubiri injili ya kushibisha matumbo yako. Usihubiri injili ambayo itaneemesha watoto wako na familia. Injili ya kweli Yesu aliyoita akaiacha duniani ni injili ya ukombozi na injili ya mapatano.
Amen.
Reconciliation and redemption.
Mapatano na ukombozi.
Ndivyo Paulo anasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi Na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Makofi matatu.
Amen.
So God gave us the ministry of redemption and reconciliation.
Mungu alitupa huduma ya ukombozi na upatanisho.
May you receive now.
Amen.
Colossians chapter number 1, verse 13 up to verse 14. Colossians chapter number 1, verse 13
Wakolosai 1:13
up to verse 14.
mpaka 14.
Biblia inasemaje? Paulo huyo anasema na Wakolosai. Ujumbe huu usikilize kwa makini. Katibu wangu usikilize kwa makini. Apostle Julius usikilize kwa makini.
Amen.
Kazi tuliyopewa na Mungu ni kuhakikisha tunahubiri habari ya ukombozi, msamaha wa dhambi na upatanisho wa Yesu na watu wake. Magari tutaendesha sana, majumba tutaendesha sana. Haya yote yamekuwa nyuma, yameunganishwa nyuma ya siri ya ukombozi na upatanisho.
Amen.
So Paulo anasema naye alituokoa katika nguvu za giza, uchawi na ushirikina, akatuhamisha na akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa tunadumu ndani ya upendo wa Kristo.
Amen.
Mpe Yesu makofi. Je, biashara unaifanya imebeba upendo wa Yesu kwa kiwango gani? Ndoa uliokuwa nayo imebeba msamaha wa Kristo kwa kiwango gani? Huduma uliokuwa nayo imebeba upendo wa Kristo kwa kiwango gani? Ujumbe muhimu mahususi tukasema ni kujisifia msalaba wa nani?
Yes. Wa Kristo.
Lakini kuna ujumbe mwingine unaitwa ile nguvu peke yake ya Mungu ndani ya maisha yetu. Ile nguvu, the power of God.
Nguvu ya Mungu.
Wakorinto wa kwanza, Paulo anasema sura ile ya 23, sura ya kwanza, sorry, sura ya kwanza ule mstari wa 23 na 24. Lakini kuna nguvu mahususi ya muhimu kanisa la Mungu linataka kujua na linapaswa kulijua. Biblia inasema basi sisi tunamhubiri Kristo. Usihubiri utajiri.
Yes.
Usihubiri ndoa yako. Usihubiri mafanikio. Preach Jesus.
Mhubiri Kristo.
Preach Jesus.
Mhubiri Yesu.
In your ministry, preach Jesus.
Katika huduma yako. Mhubiri Yesu.
Usihubiri maisha yako.
Yes.
Niwakutana na watumishi wenzangu. Mmoja anasema mimi sio mchezo. Ukutana na mimi nikikuingilia kwenye maombi siku 21 uinuki. Ule ni upumbavu. Mwambie jirani yako ule ni upumbavu. What the word of God says.
Kile ambacho neno la Mungu linasema.
Bali sisi tunamhubiri Yesu. Makofi matatu mpaka mikono yume. Aliyesulubiwa kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi. Ule mstari unaofuata, bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
Amen.
Don't ever preach yourself.
Usije ukajihubiri mwenyewe.
Preach Jesus.
Mhubiri Yesu.
Don't ever preach your marriage.
Usije ukahubiri ndoa yako.
Don't ever preach your status or marital status.
Usije ukahubiri cheo chako au hali yako ya ndoa.
Preach Jesus.
Mhubiri Yesu.
Preach Jesus.
Mhubiri Yesu.
Don't ever be proud of how you can be, of how you can pray,
Usije ukajivunia kwa namna gani unaweza kuomba,
that you can pray against others.
kwa sababu unaweza kuomba kinyume na wengine, lakini lazima ujivunie kwa injili ya Yesu Kristo.
But you should have to be proud of the gospel of Jesus. Not be proud of yourself.
Usije ukajivunia ya mwenyewe mwenyewe.
As well as I said before, I met my fellow minister.
Kama nilivyosema, Nilikutana na rafiki yangu, alikuwa anajivunia
He was being prouding himself that I am richly hard in praying.
kwamba mimi ni mwombaji sana.
Nikaona ni ujinga.
Yes.
Unajisifiaje kwamba mimi Nikikuingilia kwenye maombi, mgongo unapinda, hali ni mbaya. Wachungaji na manabii tunapaswa kuhubiri injili ya msalaba wa Yesu Kristo.
Amen.
Iletaye neema na ukombozi.
Amen.
Iletaye uzima na mafanikio.
Amen.
Usihubiri mafanikio.
Yes.
Don't ever preach success.
Usije kuhubiri mafanikio.
Because success is the system.
kwa sababu mafanikio Ni mfumo.
Success is the system.
Ni mfumo.
Ujumbe mahususi Yesu aliuacha pale msalabani.
Amen.
Inasema ni completed work. Completed work.
Okay. Kazi iliyomalizika.
Kazi iliyomalizika. Ndoa huianzishi wewe.
Yes.
Pastor, huduma hatujaianzisha sisi. Kuzaa watoto hatujaanzisha sisi. Biashara hatujaanzisha sisi. It is a completed.
Ni ile ambayo imeshatimilika.
Whatever you do today, it has been completed.
chochote unachokifanya leo, Tayari kimeshamalizwa.
Your marriage has been completed.
Ndoa yako imeshamalizwa.
Marital status has been completed.
Ndoa yako imeshamalizika.
Your ministry has been completed.
Huduma yako imeshamalizika.
Now the phrase completed.
Yes. Ile kwamba imemalizika. Neno kifungu cha neno imemalizika.
It signifies it is finished.
inaonyesha Kwamba imemalizika.
Maana yake nini? Unapoingia kwenye ndoa yoyote, kwenye akili na fikra, usiseme na kwenda kujaribu kuolewa.
Amen.
Usiseme najaribu kuoa. Maka unaingia kwenye ndoa. Unapofanya biashara, unapoanzisha biashara, kwa andiko hili na kwa fundisho la saa ya urejesho, huanzishi biashara wewe.
Amen.
Unasema baba yangu Nabii Lwambano alisema hivi, biashara hii ilishakamilishwa.
Amen.
No matter the minimal capital you have,
Haijalishi una kiasi gani kidogo cha fedha,
but your business has been completed.
Lakini biashara yako ilishamalizika.
Yaani Mungu alijua mtaji wa biashara yako.
Yes.
Yeye anachopaswa tu kujua kwamba wewe kwa ukubwa kiasi gani uko ndani ya moyo wa mwanae.
Amen.
Biashara yako inaongezeka kwa sababu imekwisha kukamilika.
Amen.
Yesu akiwa pale msalabani akasema imekwisha. Akaiona biashara ya mtu imekwisha. Oh, somebody say amen.
Amen.
Mnanielewa wachungaji wote hapa?
Amen.
Mnanielewa mitume wote hapa?
Amen.
Kwamba huduma ya saa ya urejesho sio kwamba mimi naianzisha. Huduma ya saa ya urejesho Yesu alishaiona.
Yes.
Akapanda pale Kalvari. Akasema imekwisha.
Kwisha. Amen.
Maana yake I am not an indicator.
Mimi sio mwonyeshaji.
But Jesus himself.
Lakini Yesu mwenyewe,
yeye ndiye indicator.
Yeye ndio mwonyeshaji.
Akasema imekwisha.
Amen.
Akasema imefanya nini?
Imekwisha.
Yohana sura ya 19. Vizuri sana mwanangu. Tumpigie makofi. Hii ndio napenda sana. Shangilia Bwana Yesu kwa hii kitu. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki. Kuna wakati naongea na mtu, huwezi kuangamiza msalaba unayekutesa. Ni lazima upokee kitu kinacho uweza kuharibu huo msalaba.
Amen.
Biblia inasema ilibidi Yesu apokee siki kwanza ndio aseme neno. Unapokea nini ili useme neno kwa habari ya msalaba? Kuna watu wamecheleweshwa sana, ni mpaka wakakutwa na wake za watu kwenye gesti, wakakatwa mikono, wakakatwa miguu. Alafu wakati mke wake anamugusa anasema sirudie tena nini? Uzinzi. Sasa don't ever be silent.
Usije ukawa kimya
to the maximum
kufikia kwenye kiasi
of destruction.
Ya uharibifu.
Fika mahali Biblia inasema Yesu alipoipokea siki alisema imekwisha. Yaani kuna eneo lazima kwanza tunapoelezea siri ya msalaba, Na kumaliza kila aina ya mateso, ni lazima kuna eneo kwanza, Pastor Eva, tufikie mahali kwamba tumekutana na jambo, ndipo tuseme safari hii ni mbaya. Amen.
Amen.
Kuna watu wanaambiwa rafiki uliokuwa naye ni mbaya, bado haamini, sio? Mpaka anakuta anaingizwa kwenye uharibifu, ndio anasema nilikwisha kuonywa, nilikwisha kuambiwa. Kwa hiyo Yesu anasema alipoipokea siki akasema imekwisha, akainama kichwa, oh, akaisalimu roho yake. Ni mpaka upokee kitu fulani. Kuna mtu anaelewa hapa? Msalaba wa magonjwa ni mpaka upokee kitu fulani. Siki yako ni nini? Siki yako mimi nasema ni neno la Mungu. Siki yako ni nini? Siki ni maonyo. Siki yako ni nini? Siki ni kukaripiwa. Kuna mtu mpaka karipiwe ndio aache. Kuna watu wanakimbia kuonywa, kuna watu wanakimbia kukaripiwa.
Yes.
Kumbe ile ndio siki ya kuharibu ujinga wake.
Yes.
Right, kama angekubali roho yake, ule msalaba wa ujinga ungeharibiwa pale.
Amen.
Badala ya kukubali anakimbia. Siki yako ni nini? Siki ya kuharibu, kucomplete ujinga na uovu unaokutesa ni nini?
Kumaliza.
Let me tell you this. As well as say,
Kama nilivyotangulia kusema,
the phrase complete
kifupi imemalizika Inamaanisha kwamba ilimalizika.
means it is finished. Indicate that to further sacrifices
Inaonyesha kwamba ile dhabihu ilitangulia Inahitajika.
are needed. Are needed.
Inahitajika.
The work of salvation is completed.
Kazi ya wokovu Imemalizika.
Shangilia Bwana Yesu.
Amen.
Tunapoangalia msalaba, neno hili la mwisho ni muhimu.
Yes.
Angalia ushindi na matumaini. When you look up the cross of Jesus,
Unapoangalia msalaba,
be well concerned
lazima uwe unafahamu,
with the victory and hope.
Lazima ufahamu kuhusu
The resurrection that followed the resurrection of Jesus Christ.
Kwa Yesu Kristo.
Kufufuka kule kwa Yesu kulibeba maana ya nini?
Yes.
Maana ya kushinda aibu. Narudia, kufufuka kule kwa Yesu kulibeba maana ya kushinda aibu. Niongee jambo la muhimu hapa. Nikasema usifiche uovu kwenye maisha yako. Hivyo Yesu Kristo kama angekataa kutemewa mate, angepiga mangumi. Wale mtemea mate ingekuwaje baba? Wewe na mimi ingekuwa shida. Hakuna mtu ambaye anatamani kutemewa mate. Ema jamani, vuta pumzi akamtemea. Akakubali kupewa siki, chakula yani ni kitu kibaya kichachu cha ajabu. Sasa sikiliza, anasema ule ufufuo wa Kristo ulifuatana au ulifanyika kuwa ni alama ya kuiacha aibu
Yes.
na kuingia kwenye matumaini.
Amen.
Aibu, kukataa kuanza biashara ndogo, kukataa kuonywa, kukataa kufundishwa, kutaka mambo ya juu. Vijana wengi wanataka mambo ya juu, wako tayari kuazima gari la mtu kwenda kuchumbia sehemu, wako tayari kuazima makoti, suti ya mtu kwenda kuchumbia. Binti yuko tayari kuazima kiatu hai ili aende kwa mchumba wake. Hasa hii tunasema lazima patokee dalili ya ufufuo. Waebrania 12:2, Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14. Nataka nimalize kwa neno hili. Unahitaji kujua hakuna matumaini yoyote pasipo ushindi. Ushindi wako wa leo nyuma ya ujumbe wa msalaba Unategemea sana na kukiri makosa yako, kukiri kushindwa. Na Waswahili wanasema asikubali kushindwa sio mshindani. Kuna wakati unahitaji kutulia. Kuna wakati Pastor Daudi kasema hapa nimeshindwa mimi, hii hapa nimekosa. Why? Kwa sababu wewe si wa kwanza. Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 9, mambo yote tunayaona leo yote ni ya zamani. Shika moyo wako, unanifuatilia, kamata moyo wako. Kuna ujumbe wa msalaba. Hebu nisaidie kusema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Nimejifunza kwa habari ya ujumbe wa msalaba.
nimejifunza kwa habari ya ujumbe wa msalaba.
Msalaba ni nguvu.
Msalaba ni nguvu.
Msalaba ni nguvu ya ushindi.
Msalaba ni nguvu ya ushindi.
Msalaba ni wokovu.
Msalaba ni wokovu.
Msalaba ni kusema imekwisha.
Msalaba ni kusema imekwisha.
Nami natangaza sasa katika jina la Yesu, chochote kinachonitesa
Nami natangaza sasa katika jina la Yesu, chochote kinachonitesa
ndani ya siku 21 hizi na nyuma ya siri ya ujumbe wa msalaba
ndani ya siku 21 hizi na nyuma ya siri ya ujumbe wa msalaba kikaharibiwe sasa.
kikaharibiwe sasa. Chuki na hasira zilizonitesa kwa muda mrefu, wivu wa kila namna ikaharibiwe.
Chuki na hasira zilizonitesa kwa muda mrefu, wivu wa kila namna vikaharibiwe.
Yesu akasema imekwisha.
Yesu akasema imekwisha.
Ule ni ujumbe wa mwisho.
Ule ni ujumbe wa mwisho.
Aliposema imekwisha, alikata roho.
Aliposema umekwisha, alikata roho.
Nami natangaza katika jina la Yesu, chochote kinachonisumbua natamka imekwisha kwa jina la Yesu.
Nami natangaza katika jina la Yesu, chochote kinachonisumbua natangaza kwa jina la Yesu.
Nasema imekwisha kwa jina la Yesu.
Nasema imekwisha kwa jina la Yesu.
Imekwisha.
Imekwisha.
Hasira imekwisha.
Hasira imekwisha.
Wivu umekwisha.
Wivu umekwisha.
Roho mbaya, uzinzi, ushirikina, ulevi umekwisha.
Roho mbaya, uzinzi, ushirikina, ulevi umekwisha.
Imekwisha.
Imekwisha.
Shangilie Bwana Yesu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya kipindi kizuri. Wewe umebaki kuwa ni Mungu. Asante kwa ajili ya episode ya 3 leo. Natangaza ulimwengu mpya kwa wote walionifuatilia, kwa wote ambao wamenifuatilia na kwa wote ambao wamekuwa kwenye kipindi hiki. Natangaza mwanzo mpya, natangaza maisha mapya, natangaza ujasiri, na naomba neno la ujasiri kwenye moyo na nafsi kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza ufufuo kwenye moyo wa kila moja, ufufuo kwenye biashara, ufufuo kwenye kazi, ufufuo kwenye ndoa kwa jina la Yesu. Natangaza kama nabii wa Bwana, kila mabaya, kila aibu iliyokusonga imekwisha kwa jina la Yesu. Amen.